Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Uncle J. Karibu sana katika mwendelezo hii simulizi nzuri ya kuitwa Presence. Mimi naitwa Uncle J na simulizi hii imeandikwa na mwanadada wa kuitwa Baby Love. Bwana, karibu sana tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea baada ya bidada huyu Presence kwenda Italy kumfuata mpenzi wake Lennon, lakini anafika kule Lennon anakuwa hamuelewi helewi. Lennon anaonekana kama vile ana mambo mengi. Sasa nini ambacho kilichoweza kuendelea? Je, ataweza kusurvive kule Italy? Mimi na wewe hatujui. Basi karibu tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea kwenye penzi la huyu binti wa kuitwa Presence. Karibu. Baada ya kufungua mlango, Lennon aliingia ndani kwanza na kisha akanikumbatia. Mimi nilianza kulia pale pale kwa sababu nilikumbuka vile alivyonifokea asubuhi. Alafu kisha akaondoka akaniacha pale hotelini peke yangu, na anajua fika kabisa kwamba mimi ni mgeni. Lennon alinifuta machozi na baada hapo akanibusu. Lile busu lake unajua lilinisahaulisha kila kitu. Nilijikuta kwanza natulia kifuani mwa jamaa. Lennon aliniuliza kama nimekula, nikamwambia bado. Akaniuliza ninachojisikia kula. Baada ya hapo akaniomba nivae ili tuweze kwenda kutafuta chakula. Alioda chakula wakati kinaandaliwa na mimi nikaenda kuvaa, na nilipomaliza tukatoka kwa ajili ya kwenda kula. Na vile nilivyokuwa na njaa, aisee, nilipiga kile chakula kama vile chizi. Jamaa muda yote alikuwa na tafakari tu, na mpaka muda huo msikilizaji, bado hatukuwa tumezungumza kitu chochote kuhusu mimba wala kilichonileta pale Italy. Ukisikia surprise kuingia mkosi msikilizaji, basi ndo hii surprise ambayo mimi nilikuwa nimemfanyia Lennon. Baada ya kumaliza kula, ndugu yenu bwana sinikaagiza mzinga wa pombe, tena pombe kali. Lennon kusikia naagiza pombe, unajua kwanza alishtuka. Akaniambia wewe una mimba wewe? Hizo pombe za nini? Hapo sasa mimi kichwani nikasema pumbavu zako, kumbe mimba unaiona eh? Nikajua kumbe uone, kumbe unaona. Mhudumu msikilizaji alizuiliwa kuweza kuniletea pombe. Akaambiwa niletee tu juisi. Kweli juisi ililetwa pale, nikaipiga, na baada ya hapo nikatulia, tukawa sasa tunatazamana tu mimi na Lennon. Unajua pale nilianza kujifanya kama vile nasinzia. Mshikaji akanibeba mpaka chumbani. Alinilaza pale kitandani, akanivua viatu na kisha akanifunika pale shuka. Hapo alikuwa amejilaza pembeni yangu, lakini Lennon hakuwa sawa hata kidogo msikilizaji. Lile swala mimi kusema kweli lilininyima amani, kwa sababu nilitamani sana ufurahie ule ujauzito vile nilivyopanga, lakini haikuwa hivyo. Na kilichozidi kunitesa ni vile alivyokuwa anazidi kukaa kimya bila hata kuniuliza kitu chochote. Fikiria vile nilivyokuwa nimemmiss jamaa, lakini siku hiyo usiku mzima na wala hakunigusa, na alilala na nguo kama vile labda ni babangu mzazi. Siku hiyo hata sikupata usingizi kusema ule ukweli, kwa sababu kila nilipokuwa najigeuza nilikuwa nagusana na jinsi alikuwa ameivaa Lennon. Usingizi wote kwanza ulikuwa unanikata. Yeye mwenyewe sijui ni kitu gani ambacho kilimfanya akose usingizi, maana kila nilipokuwa najigeuza nilikuwa namkuta naye bado alikuwa yuko macho. Ikabidi nimuulize, wewe mbona ulali? Hapo nilimuuliza Lennon, lakini kwa hasira kidogo, huku nikinuka pale kitandani. Nikasimama na kumgeuzia mgongo. Lennon aliinuka akanifuata na kunikumbatia kwa nyuma. Mimi nikampush, hebu niache bwana. Lennon akaniuliza nini shida tena sweetheart? Nikamwambia mimi naona huko sawa. Tangu nimefika hapa kwanza hata hujanipokea kwa furaha. Hebu niambie kama tayari basi una mwanamke, mimi nitarudi Tanzania. Nitarudi mimi pamoja na mwanangu tumboni. Na nitamlea peke yangu kwa sababu mimi nishazoea maisha hayo kulea mtoto mwenyewe. Hiyo siku nilicharuka msikilizaji, huo usiku. Yaani nikawa sitaki kabisa kuelewa chochote kile. Ninachokitaka mimi ni kuambiwa tu ukweli, niupokee, niumie, nilie, then nifunge virago vyangu nirudi Tanzania na tumbo langu. Ndicho nilichokuwa nakihitaji. Nahitaji ukweli tu. Lennon alikataa, akaniambia kwamba hana mwanamke. Nikamuuliza, wewe hujanipeleka nyumbani kwako? Kama huna mwanamke kwa nini unaonekana hauko huru na mimi? Kipi ambacho kinakufanya wewe ukose uhuru? Hapo Lennon kwanza alikaa kimya. Akaniambia tulale, eti tutazungumza pakikucha. Nikamwambia mvua nguo zako tulale, mimi siwezi kulala na mtu kama vile minguo, yani sijui kama tuko vitani, siwezi. Lennon kweli alivua nguo zake zote na mimi nikavua za kwangu, tukabaki tuko utupu utupu. Alinibeba akanilaza kitandani.
Akanisogeza ubavuni mwake, akaanza pale kunitomasa tomasa tumboni. Mimi hapo msikilizaji nilikuwa nimetulia tutuli. Nikaweka mkono wangu juu ya mkono wake. Nikawa tunamsikiliza vile ambavyo anavyozungusha mkono wake juu ya tumbo langu. Na baada ya kufanya hivyo kwa muda nikamuuliza kama amefurahi mimi kuweza kubeba ujauzito wake. Lennon akaniambia, "Ah, darling, I'm very happy, nimefurahi sana." Kiukweli furaha aliyokuwa nayo Lennon sio ile ambayo mimi nilikuwa nimeitarajia. But nikasema at least kama amefurahi na mimi moyoni mwangu kidogo nikawa nimefurahi. Kama mjuavyo, hisia kati ya watu wawili wapendanao au hata waliowahi kupendana wanapokutanaga pamoja na kusogeleana kwa pamoja, lazima tu miili yao iwe ina kimvutano fulani hivi cha hasi na chanya. Ndivyo ilivyokuwa kati yangu mimi na Lennon. Kadiri alivyozidi kupapasa tumbo langu, alizidi kuniamsha hisia zangu na za kwake pia zilizidi kuamka. Alihamisha pale mkono tumboni akapeleka kwenye nyonyo, akanipapasa papasa sasa chuchu zangu. Mungu wangu. Nye, mguu wake wa kulia akauingiza katikati ya mapaja yangu. Tukawa sasa tunalikaribisha joto. Hamu ilipoweza kunizidia na mimi nilianza kumshika shika yale maeneo fulani fulani hivi. Kiukweli Lennon alizidi kusisimka na mimi nikazidi kuwa hoi. Nikawa nasubiria tu kucharazwa wala hata niweze kupata tena kausingizi. Naweza nikasema usiku ule mimi na Lennon tulifanya mapenzi na baada ya hapo aliweza kunikumbatia nikasinzia. Usiku huo huo wakati niko kitandani na Lennon, unajua niliota ndoto ya kustajabisha sana. Wakati usingizi ukiwa umenikolea ghafla, unajua ilinijia ndoto ya ajabu sana. Nilimwona Lennon akiwa na pete ya ndoa kidoleni mwake. Na alipoona nimeiona ile pete, akaivua haraka haraka na akaificha. Na nilipomuuliza juu ya ile pete, tuligombana sana. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Unajua mpaka Lennon akaamua kuweza kunitimua na kuweza kuniamuru mimi kurudi Tanzania haraka iwezekanavyo. Ile stage ya mimi kufukuzwa ilikuwa ni mbaya mno, maana watu wote walioko pale hotelini walijaa, wakawa wanatushangaa vile Lennon alivyokuwa ananifukuza bila hata ya huruma. Na baada ya kuota hiyo ndoto mimi nikaamka. Nikamwangalia Lennon yuko usingizini ana koroma zake, yani haelewi chochote. Nilipomchunguza kidoleni mwake hakuwa amevaa ile pete, lakini kulikuwa kuna alama katika kidole kimoja, kile ambacho kinavishwaga pete ya ndoa. Yaani kulikuwa kuna ile alama ile ya pete, lakini pete haikuwepo, lakini kulionyesha kisa kulikuwa kuna alama ile ya pete. Unajua mpaka nikajiuliza au ameshaoa nini? Kiukweli nilijihoji mambo mengi sana, huku pressure sasa zikiwa zinanipanda na kushuka. Lakini hapana. Unajua mpaka nikajiambia kwa nini najipa pressure? Hawezi Lennon kuoa niache. Lennon mimi ananipenda. Ndicho kitu ambacho nilichokuwa najiaminisha kwa muda huo. Niliwaza kukagua simu ya Lennon usiku ule akiwa yuko usingizini nijue ana mke au la. Na hata hivyo baada ya kuweza kuichukua ile simu yake nikashindwa kabisa kufanya chochote, maana nilikuwa natetemeka kuliko hata kawaida. Kwanza mapigo yangu ya moyo yalikuwa yananienda mbio vibaya mno msikilizaji. Niliamua kuachana na ile simu, nikairudisha simu yake kisha nikarudi kitandani. Kiukweli nilihangaika mno kuusaka usingizi lakini sikulala. Tulikaa pale hotelini na Lennon kwa siku kama tatu, na baada ya hapo akaniambia kwamba inabidi niondoke nchini Italy niende kwao huko German, nikaule ule ujauzito wake mpaka pale nitakapoweza kujifungua. Unajua mimi nikawa najiambia at least hata kama angeniacha nikae naye mpaka pale zitakapoisha zile wiki tatu nilizokuwa nimepewa kwenye visa. Sasa why ananiharakisha hivyo mimi niondoke Italy? Sikuwa na budi kufanya vile ambavyo yeye anataka mimi nifanye, na Lennon alikuwa na amri kweli kweli. Yaani hakusema ombi, ilikuwa ni amri. Kwa akanifanyia pale utaratibu wa safari ya kwenda kwao, kwa nikawa nimeondoka. Na niliambiwa nikifika huko nitapokelewa na mama yake. Basi mimi nikaondoka mwenzenu. Kwenye ndege ilikuwa ni vilio tu. Nilikuwa naumia. Nimefika Germany kweli, mama yake akaja pale kuweza kunichukua. Nilijua labda nitapelekwa ukweni, but haikuwa hivyo. Nilipelekwa sehemu nyingine kabisa tofauti. Kwanza huko nilienda kukaa mimi mwenyewe kwenye nyumba yangu mimi mwenyewe. Mama mkwe akaniambia kwamba atakuwa anakuja kuweza kuniangalia, eti nisiwe na hofu. Unajua mpaka nikajiuliza mbona kama vile mimi nafichwa? Alafu mji nilopelekwa kukaa ni mbali na napokaa ukweni. Sasa kwa nini inakuwa hivi? Mbona kama vile kuna kitu hakiko sawa? Ile nyumba ilikuwa ina kila kitu na ilikuwa ni nzuri mno. Na baada ya kufika huko nikampigia Lennon Nikamuuliza, mbona huku nilikoletwa sio nyumbani? Lennon akanipa eti masababu ambayo kiukweli haina kichwa hata miguu. Eti oh, nimeona vyema ukaishi kwenye nyumba yako wewe mwenyewe, maana pale nyumbani unaweza usiwe huru, sijui manini manini. Nikamuelewa. Na Lennon aliniahidi kwamba atakuwa anakuja kuweza kuniona mara kwa mara. Basi bana, sikuwa na kauli. Siku hiyo bwana, mama mkwe alilala na mimi pale. Na kesho yake tukazunguka zunguka, nikaoneshwa oneshwa pale mtaa, na baada ya wiki moja mama mkwe akaondoka, nikabaki mimi mwenyewe. Kiukweli ni sio mwongo, kwa sababu nilikuwa napata kila ninachokihitaji. Na mshikaji alikuwa ananijali vibaya mno, yani Lennon alikuwa ananijali. Hata pesa za matumizi pia nilikuwa natumiwa za kwangu, na hata pia za kutuma Tanzania kwa mdogo wangu nilikuwa napewa. Kipindi hicho mwanangu Holden alikuwa yuko likizo, shule zilipofungwa babake aliweza kumuomba amchukue, na walikuwa na safari ya kwenda UK kwenye ile nyumba ya Pretty alomwachaga Holden. Kiukweli ni raha sana kuzana mwanaume mwenye kujali na kujua nini maana ya mtoto. Alhamdulillah, Prince licha ya ushetani wake aliweza kunyonyesha mwanzoni, lakini lilipokuja swala la mtoto alibadilika na akawa ni mtu wa maana kabisa. Prince alibadilika kwa kiasi kikubwa mno. Kwanza alikuwa ananijali mimi na mtoto, na alikuwa anakea kwa kila kitu. Wakati mimi niko German, wao walikuwa kwa UK wanaenjoy kabisa baba na mtoto. Hebu nishauri ndugu zangu, nirudi kwa Prince baba wa mtoto wangu, au niendelee kudili na huyu Lennon ambaye hata simuelewi? Lakini tayari na ujauzito wake Lennon. Hebu nishauri niende wapi? Sasa mimi baada ya kukaa Germany kwa mwezi mmoja, Lennon alikuja kuweza kuniona. Alikaa kama 1 week tu na kisha akaondoka. Na kipindi hiko msikilizaji, ujauzito ulikuwa umeshafika miezi 8. Kwa aliniahidi kwamba ujauzito ukifika miezi 9 atarudi tufanye gender nini ile party, sijui mambo ya wanajuaga wenyewe huko. Baada hapo tukishajua jinsia ya mtoto tufanye na baby shower, and then akaniambia kwamba baada ya hizo party atabakia na mimi mpaka pale nitakapoweza kujifungua. Mimi sikuwa na shida yoyote, na ukizingatia napatiwa kila kitu, nitake nini sasa zaidi ya kutulia? Mama mkwe aliendelea kuwa anakuja kuweza kuniona, na muda mwingine akawa ananisindikiza kwenye mazoezi. Kiukweli nilipata kila kitu, kusema ule ukweli wa Mungu. Kwa yale maisha ndugu yenu mimi nilitulizana na nikapanga kabisa, nikishajifungua ikiwezekana mwanaume nifanyie mpango wa kazi, nibaki huko huko Ujerumani. Nile maraha ya Ulaya. Kwa maisha yaliendelea, ujauzito ulipoweza kukaribia miezi 9, nikaanza kuwa naota mambo ya ajabu ajabu sana. Mara nyote nakimbizwa, mara nyote napigana, mara nyote nimegombana na Lennon, amenifukuza, amenitupia nje. Yaani ili mradi tu ndoto ziwe za ajabu ajabu. Unajua kuna siku ndotoni niliota mwanamke anataka kuweza kunichoma kisu tumboni. Kisa eti ni Lennon. Yaani mandoto fulani hivi ya hovyo hovyo. Unajua mpaka nikawa naogopa kusema kweli. Na ukizingatia mule ndani ile nyumba ni kubwa na niko peke yangu. Kwa uoga mimi ulinizidi, alafu kila siku nikawa naota mambo yale yale. Siku moja mchana mimi nilishikwa na usingizi wa ghafla. Ile nimejiengesha tu hivi ikajirudia ile ndoto ya kuchomwa na kisu tumboni. Mwanamke huyu nilikuwa namuota ananichoma kisu, sura yake ndotoni ilikuwa ni ngeni kabisa na ni mwanamke wa kizungu. Sijai hata kumuona kwenye maisha yangu ya kawaida. Huwa namuota tu kwenye ndoto mara kwa mara, alafu ni yeye tu. Alafu mara nyingi kwenye ndoto ikifika stage mimi ya kuchomwa kisu, ndoto ndio inaishia hapo hapo. Sasa mimi mpaka nikajiuliza, mchana wote unaota vitu kama hivi jamani kweli? Hii iliuliza sana. Hii ndoto bora kama imezidi sasa. Au nimwambie tu Lennon. Ilibidi nipigie simu Lennon muda huo huo. Simu iliita ikapokelewa, lakini hata kabla sijasema hello nikasikia sauti ya kike upande wa pili ikisema hello. Unajua baada ya kuisikia ile sauti ya kike upande wa pili niliogopa kujibu, nikabaki niko kimya. Yule mwanadada aliendelea kuita halo, halo. Alipoona mimi siitikii akaamua kukata ile simu. Unajua akili yangu kwanza ilichanganyikiwa. Yaani pale ndo nikajiambia huenda ndoto ninazoziota ni kweli.
Na kuna siku mimi zitakuja kunitokea. Usikute huyu mwanamke aliyepokea simu ndo mtu ninayemuota kila siku anakuja kunichoma kisu. Kwanza kwa nini apokee simu ya Lennon? Au Lennon tayari ameshaoa? Usikute na mwanamke na ndio maana alishaondoka Italy. Nilikumbuka mpaka ile siku ambayo Terry alivyosema kwamba alimkuta Lennon anaongea na mwanamke kwenye simu. Usikute Terry mdogo wangu alikuwa yuko sahihi. Kwa hiyo nikawa najaribu kuunganisha matukio na ile alama ya pete kidoleni mwake mwa Lennon. Nikajiambia hapa lazima kuna kitu. Hata kama kusoma sijui hata picha sioni. Lennon alinipigia simu usiku mida kama ya saa 2 hivi. Tukasalimiana kama kawaida na nilitarajia kwamba atajieleza kwa nini simu yake ampokee mwanamke. Lakini cha kushangaza hata kwanza kulizungumzia hilo. Baada ya kuona halizungumzi hilo, mimi ikanibidi sasa nimuulize. Hivyo wewe huko Italy unakoishi unaishi na nani? Oh, kwa nini unauliza hivyo? Nikamwambia hivi, mchana nimekupigia simu, amepokea mwanamke. Unajua niliposema hivyo Lennon alishtuka. Akaniuliza umepiga saa ngapi? Na baada ya kupokea alikwambiaje? Lennon ndo ananiuliza. Yaani Lennon alionyesha kuchanganyikiwa kuliko hata mimi. Kwanza akakata ile simu Lennon. Zikapita kama nusu saa akanipigia tena akaniuliza, una uhakika ulinipigia mimi au utakuwa ulikosea namba? Nikamwambia vile Lennon unamaanisha nini wewe? Ah, mbona hata ile nani hauoneshi simu haionyeshi kama ulinipigia? Unajua mimi mpaka nikajiambia ina maana kwamba mtu alipokea ile simu alifuta zile message call, eh? Unajua pale ndo wasiwasi uliponizidi. Nikamwambia sikiliza Lennon. Hebu niambie ukweli, kama una mwanamke wako nijue. Maana hizi ndoto pia nazo zote inaonyesha kabisa kuna kitu. Nyie Lennon unajua alikana kata kata kakataa. Oh, mimi sina mwanamke, huenda labda ni secretary wangu ndo amepokea simu. Unajua mpaka nikajiambia ina maana wewe secretary wako mna tabia za kuweza kupokeleana mpaka simu. Maana mimi nimepiga simu private, sio ofisi, nimepiga simu ya kwako ya mkononi. Jamani, unajua nilipewa sababu nyingi mno ambazo hata zieleweki. Wanasemaga ukimchunguza sana bata hautaweza kumla. Kwa hiyo nilijifanya kuelewa, lakini kichwani mwangu nilikuwa nina walakini fulani hivi, nilikuwa na mashaka. Unajua ukishampenda mtu hata akosee, kuna vile ambavyo akikwambia tu I love you kwa sauti fulani hivi ya kuweza kulalamika, unamsamehe kwa kila kitu. Kwa hiyo nikamwambia Lennon, nataka huyo secretary wako umfute kazi haraka sana. Maana kama kathubutu kuweza kupokea simu yako leo, kesho basi ataweza kukufulia hata nguo yako ndani. Anaweza hata kukukojoza kitandani vile vile. Lennon aliniondoa hofu, akaniambia oh, chochote utakachoamua mimi natekeleza mke wangu. Yaani hapo jamaa mpaka nikaanza kuitwa na mke wangu. Na mimi namuita mume wangu. Maisha nasonga, tutafanyaje sasa? Nilimwomba Lennon aje kwa sababu mimi nilikuwa naogopa kubaki mule ndani peke yangu. Akaniambia kwamba kuna mfanyakazi mkubwa ndo anamsubiri ili amwachie kampuni asimamie, kwa hiyo miezi yote atakayoweza kuja kukaa na mimi itakuwa ni burudani mimi na yeye. Lennon alikuwa amefungua kampuni kadhaa za uhandisi, mambo ya engineering zinazojihusisha na masuala ya uhandisi sehemu mbalimbali duniani kote. Na msije kufikiria kwamba labda nilikuwa nang'ang'aniaga bure kwa Lennon, hapana. Jamaa huyu ni tajiri kusema kweli, ana pesa. Baada ya kuambiwa vile, mimi nikatulizana pale, na baada ya muda nikashangaa muamala kwenye simu yangu. Hii milio za pesa zikawa zimeingia, nikaambiwa ninunue chochote ambacho mimi nakihitaji. Nyie hadi raha, unajua kumpata mwanaume ambaye mkikwaruzana tu kidogo muamala huo, I'm sorry baby. Sasa wewe ndio wangu na mimi, wewe ukigombana huko na mpenzi wako unakimbilia kwa Uncle J kusikiliza story ujitulize. Ndugu, inahusu pole. Ushakutumia milioni 50 wewe. Ukaambiwa ununue unachokihitaji. Au unaenda kujituliza kwa Uncle J kusikiliza simulizi. Msikilizaji, kwa watu ambao wana date na matajiri, kitu ni cha kawaida tu kupewa mamilioni milioni ya hela, I'm sorry. Kitu cha kawaida. Sasa wewe I'm sorry unakuja kujituliza kwenye simulizi za Uncle J. Pole. Asipotuma kwa siku moja tu unaenda kumlalamikia. Yaani hasira zako zote za kuachwa unaenda kumporomoshia Uncle J. Uncle J leta story. Yeah. Hayo mengine hayanihusu mie. Basi bwana, baada ya kuweza kutumiwa pesa ikabidi nitulize komwe.
Nikawa na kazi sasa ya kumwombea mume wangu azidi kuweza kutajirika ili niendelee kuzichezea pesa zake. Nakwambia nilipendeza, nilinawili. Kuanzia nguo, viatu, mawigi, mikoba, navaa brand tu. Pesa sipo, inakuja yenyewe bila hata kutumia nguvu. Nina shida gani? Muda huo hata akili ya kujenga nilikuwa sina. Nikishaona hivi pesa, yaani nikishaona hivi pesa, basi napiga nazo picha na jiposti. Alafu baada ya hapo naanza kufikiria nini ninunue, wapi nikatembee, yani mradi tu nitumie tu pesa. Kwa maisha yalizidi kusonga na mimba ilipofikisha miezi 9, Lennon alikuja. Alinipa mimi zawadi ya kufa mtu. Kwanza nilifurahi kumuona mahabuba wangu karejea, yani nilikuwa niko full kudeka, sikwambie mtu. Kwa pale tuliandaa party ya jenda. Walikuja pale marafiki wachache wa Lennon pamoja na wazazi wake, baba na mama. Siku ya party jioni nilishangaa kuona wageni wakiwa wanazuiliwa pale kuingia na simu. Yaani kila mtu aliyealikwa pale sharti ilikuwa ni kuacha simu yako getini. Yaani kuna mkusanya simu special aliandaliwa kwa kazi hiyo tu ya kuchukua simu za watu. Kwa ukaguzi kusema kweli ulikuwa ni mkali sana, na ulinzi pia ulikuwa ni wa juu sana, mpaka nikashindwa hata kuelewa why watu wazuiliwe kuweza kuingia na simu zao. Kwenye party hakukuruhusiwa picha, na ndio maana wageni waliko wote waliingia bila hata simu zao kumbeni. Alikuwepo kameramani mmoja tu alikuwa ana kazi hiyo kuchukua picha za tukio zima kwa ajili yetu mimi na Lennon. Kwa shughuli ilienda poa sana, naweza nikasema. Shughuli yetu ya jenda ilienda poa na ilikuwa ni mtoto wa kiume kwa mujibu wa vipimo tulivyokuwa tumevifanya hospitalini. Na baada ya kufanya hiyo party, kaandaliwa party ya baby shower, na sheria zilikuwa ni zile zile, no phone no camera, hakuna kuchukua picha. Nilivyouliza Lennon kwa nini sherehe zinakuwa ni kali hivyo kwenye party yangu, akaniambia sijui watu wataanza kusambaza picha ovyo, mara oh sijui kilienda kikarudi. Nikanyamaza kusema kweli, lakini sikupenda. Imagine umefanyiwa ile party la kitajiri alafu unaambiwa kwamba watu wanazuiliwa kupiga picha, akati unatamani upostiwe kila kona watu wajue, ila watu wanakuja kuambia unakuingia na simu. Mpiga picha alikuwa ni mmoja tu na alilipwa pesa ndefu sana kuja kuweza kutuchukua picha kwa ajili ya ukumbusho. Siku ya baby shower bwana, nilizawadiwa vitu vingi sana. Lennon alidai kwamba mtoto wake anayeenda kuzaliwa ni young engineer, na zawadi yake kwa mtoto wake alidai kwamba atamzawadia kampuni moja ya uhandisi, na kampuni hiyo itafunguliwa rasmi siku mtoto wake atakapoweza kuzaliwa, na itapewa jina atakaloitwa mtoto wake baada tu ya kuzaliwa. Nyie unaweza ukazaliwa maskini na kizazi chako kikaja kuwa kizazi tajiri. Ombea sana kizazi cha Mungu akupe mtu sahihi wa kuweza kuwa naye kwenye maisha yako. Kwa baada hizo party mbili kufanyika kupita, ni baada zile party kupita, tukawa tunasubiria siku ya makadirio ya kuweza kujifungua. Tumuone hapo baby boy wetu ambaye tulipanga kumpa jina la Houston. Kila siku asubuhi na jioni Lennon alikuwa akinisindikiza mazoezini na kazi zote alikuwa akinifanyia. Upendo wangu kwa mwanaume yule nyewe ulizidi kumiminika. Nilikuwa nampenda, asikwambie mtu. Siku ya makadirio yangu ya kujifungua ilipoweza kufika, Lennon alinipeleka hospitalini mapema, nikafanywa pale vipimo na baada ya hapo nikapewa kitanda. Nilipumzika kidogo, baadaye nikapelekwa kwenye chumba cha operation. Nilichagua kuweza kujifungua kwa C-section, maana awamu hii sikutaka kabisa kusikia uchungu hata kidogo. Na nashukuru Mungu kwa sababu nilifanikiwa kuweza kujifungua salama mtoto wangu wa kiume tuliyempa jina la Houston. Lennon alifurahi sana na wazazi wake pia walifurahi mno. My baby alikuwa half caste, liboy fulani hivi, uzungu nusu Afrika nusu. Very handsome boy nawaambia. Baada ya kujifungua bana, nikaletewa pale msosi wa maana na mama mkwe wangu, nikaupiga na nilipomaliza nikajilaza kwa ajili ya kuweza kupumzika. Kuzaa sio mchezo, na kuzingatia ule uchungu wa mshono ule baada ya ganzi kuweza kuisha lo. Soma sihara. Basi naweza nikasema wakati nimejilaza pale kitandani na ugulia ule uchungu, mama mkwe alikuwa yuko nje anafuafua nguo za mzazi. Sasa unajua tena. Sasa Lennon alikuwa yuko pembeni yangu ananibembeleza mimi pamoja na mtoto. Na wakati tuko hapo hospitalini, ghafla tukapata ugeni nyie. Alikuja mwanamke mmoja hivi mtata sana, Kwa kumwangalia tu hata nzi hawezi kumkalia. Hawa ndo wale wanaitwaga wanawake na ngai, mabosi lady fulani hivi wenyewe. Baada ya Lennon kumwona yule mdada alishtuka nusu hata apite, yani sijui hata nisemaje. Hata mtoto sijui alitaka kumtupa. Sio kwa mshtuko ule alikuwa ameupata. Wakati huo na mimi nikawa najaribu sasa kuvuta taswira sura yule mwanamke, sio ngeni machoni mwangu. Nikawa vile nishaye kumuona. Baada ya kuvuta kumbukumbu nikakumbuka yule ndo yule mwanadada aliyekuwa ananitesaga sana ndotoni, akitaka kunichoma kisu. Nikasema ndo huyu huyu. Yule dada tangu alipoingia pale wodini kwanza alikuwa yuko kimya, akawa anatuangalia tu mimi na Lennon. Na muda huo kumbuka Lennon naye alikuwa akasimama anamwangalia huyo mwanamke huku akiwa anatetemeka kwa uoga wale ajua sikwambia mtu. Mimi nilibaki kimya nikijiuliza nini kinaendelea hapa. Na yule mwanadada baada ya kukaa kimya kwa muda akatusalimia. Alianza kumpa hai Lennon. Lennon hakuitikia ile salamu, badala yake tu alimsogelea yule mdada kwa lengo la kuweza kumshika waweze kuongea. Lakini yule dada hakutaka Lennon auguse mwili wake. Ni mdada fulani hivi haongei sana, lakini Lennon alikuwa vile anamtetemekea vibaya mno. Yule mwanadada boss lady yule alisogea mtoto alipo akamchungulia akatabasamu, na baada ya hapo akatuambia hongereni. Na maua akanipatia maua fulani hivi. Muda wote mimi nilikuwa hata sijui nini ambacho kinaendelea. Yaani nilikuwa sielewi nini ni nini na nini ni nini. Mara baada ya yule mwanadada kuweza kunipongeza na kunipa ile maua, unajua nikashangaa anavua pete kidoleni mwake akamkabidhi Lennon. Na baada ya ile pete akachukua mkoba wake akachomoa bahasha akamkabidhi Lennon. Mtoto wa kiume miguu ilikuwa imeishiwa nguvu, alikuwa anatetemeka kama vile mgonjwa wa kifafa. Baada ya yule dada kumkabidhi Lennon vitu vile, akamwambia kabisa mimi na wewe tukutane mahakamani. Wakati anatoka yule dada, si akakutana mama Lennon pale mlangoni. He, mama mtu naye anashtuka eti, Fantansi uko hapa? Yule dada akasema ndio mama, nilikuwepo hapa. Tena anajibu hivyo huku anatabasamu. Tabasamu lake sasa, alo, nyu dada ni mzuri, tena mzuri tena. Ukiona mpaka mimi mwanamke namsifia mwanamke mwenzangu ilikuwa pambe soma sihara. Kumbe anaitwa Fatansi. Sasa huyu mwanadada ni nani? Au ndio yule sekretari mpokea simu? Maswali yao unajua nilikuwa najihoji mimi mwenyewe kichwani mwangu. Boss lady yule bwana akasepa mahali pale, akaacha kizaazaa kule wodini. Lennon alifungua zile karatasi akaja kugundua ni karatasi za talaka kutoka kwa mke wake wa ndoa, huyo boss lady. Lennon baada ya kuziona zile karatasi za talaka, unajua alichanganyikiwa. Muda wote mimi na wazumu tu. Kwanza mdomo nilikuwa nimeutia lock, sisemi kitu, kimya, namwangalia tu mama mtu na mtoto. Jamaa alijaribu kubakia pale lakini akashindwa, akamwambia mama yake aniangalie mimi, yeye kachomoka kumfuata huyo boss lady, huyo mwanadada huyo. Pale ndo kiroho kilipoanza mimi kuniuma. Unajua chozi lilikuwa linanitoka. Mama wa watu pale akaanza kunibembeleza eti kwamba ninyamaze, mshono usije ukafumuka, utumbo kamwagika. Maana bado mshono ulikuwa bado mbichi. Sasa mimi nilikuwa nanyamaza. Nililia mpaka Lennon akapigiwa simu. Kumbe simu yenyewe pia aliacha pale pale wodini. Kikaumana, mama afanye nini? Alichanganyikiwa. Kila akiniambia mimi bado nilikuwa nalia. Namtishia asipomleta mwanae pale mimi nafumua mshono nijiue nife. Unajua mama huyu hakuwahi kukutana na kichaa changu cha kibongo bongo hata kidogo. Ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuweza kunishuhudia. Sasa nikipandisha zile hasira zangu. Mimi I don't care, yani sijui atafanya nini, lakini mimi nilichokuwa nakitaka ni Lennon arudi pale. Kwa mama sasa ilibidi ampigie simu mume wake. Akamueleza kinachoendelea na akamwambia kwamba Princess anataka kuweza kujiua, fanya mapema ukamtafutie Lennon aje hapa ongee na mwanamke wake. Kweli baba alitoka kwenda kumtafuta kijana wake. Huko hospitalini mimi niligoma mpaka kula, madaktari walinibembeleza mpaka wakasalenda. Lennon alirudi pale wodini usiku wa manane, amechoka hoi.
Amechoka, amechafuka, ananuka jasho mwili mzima. Lennon ilibidi mimi nipigie magoti, akawa ananiomba nile nisije nikafa. Chakula kililetwa, jamaa akanilisha. Kumbuka hapo tumezungukwa na wazazi wake na madaktari pia wananibembeleza hapo. Jamaa alinilisha huku akiwa amepiga magoti. Nilipomaliza kula akaniambia nitakueleza kila kitu, lakini naomba unisamehe. Unajua Lennon naye chozi lilikuwa linamtoka. Kichwani mimi nikawa najiuliza, yupi anayemlilia, mimi au huyo boss lady wake huyo? Baada ya Lennon kulia pale kilio cha kiume, akaomba watu wote pale watupishe tubaki sisi wawili, mimi na yeye. Na kweli waliondoka wazazi na daktari na wauguzi, tukabaki mimi na yeye pamoja na kichanga chetu. Lennon alianza pale kuniita kwamba Princess, kwanza naomba unielewe kwa hiki ambacho nitaenda kukwambia. Kipindi mimi nimekumbana na wewe juu ya ule ujauzito wangu ulioweza kuharibika wakati ule, mimi nilishindwa kuendelea kubaki Tanzania. Kwa hiyo niliondoka na mikataba mipya ya kazi niliyokuwa nimesaini, nika kanseri, nikarudisha pesa yote. Ni kwa sababu mimi sikutaka tena kubakia kule nchini kwenu. Nilirudi huku Jerumani, nikakaa kwa siku chache, kisha nikafanikiwa kupata kazi kule Italy. Baada mimi kuanza kazi nchini Italy, ndipo nilipokutana na Fantas na tukaanza mahusiano mimi na yeye. Nilimchumbia na baada ya muda akashika ujauzito wangu. Hapo msikilizaji, Lennon alizidi kunieleza ya kwamba baada ya Fantas kushika ujauzito wake, eti alifunga ndoa. Na alizidi kunieleza ya kwamba hata licha ya kuweza kuchukua uamuzi wa haraka haraka kufunga ndoa na mwanamke huyo, lakini eti bado hakuweza kunisahau mimi. Princess, unajua nilifikiri nikianzisha mahusiano na mwanamke mwingine labda itakuwa kwangu mimi rahisi kuweza kukusahau, lakini imekuwa ngumu sana kwangu kukusahau. Naona nilifanya maamuzi kwa hasira, ili hali moyo wangu mimi bado uko kwako. Nilijitahidi sana kukupotezea, nikabadili na namba ili nisikutafute hata kwenye simu, lakini mimi nilishindwa. Hapo msikilizaji, Lennon ananisimulia, ananiambia siku ambayo aliwatembelea wazazi wake nchini Ujerumani na kuacha namba zangu za simu. Walimwambia kila kitu na namba zangu wakamtumia. Na baada ya jamaa kupata namba zangu akashindwa tu kujizuia kunitafuta, akanitafuta. Na anadai ya kwamba baada ya kunipigia na kumweleza magumu ambayo mimi yalionisibu tangu alipoondoka, eti moyo wake ulimuuma sana. Kwa alijikuta akinikumbuka na kuweza kuniwaza kupita kiasi. Na alitamani eti kuniambia juu ya ndoa yake na huyo boss lady wake huyo, lakini akawa anahofia kuweza kuniumiza mimi. Na kipindi hiko Lennon amenitafuta. Nilikuwa napitia kwenye majanga mazito mazito sana, tena ya kuumiza. Kwa akasema eti hiyo ndio sababu iliyomfanya eti asinieleze chochote kile, maana hakutaka kuendelea kuniumiza kwa sababu alijua fika habari za yeye kuoa zingeweza kuniumiza mimi sana moyoni mwangu. Lennon alizidi kulia na akaniambia tangu siku hiyo eti nilipokupigia simu kama ndo niliendelea tu kuzichokoza hisia zangu kwako Princess, kwa sababu mimi nilizidi kuteseka sana, nilizidi kukuwazia all the time. Hata siku mimi nimekuja Tanzania, lengo langu ilikuwa ni kuambia ukweli, lakini nilishindwa, maana bado moyo wangu mimi unakupenda wewe. Msikilizaji, Lennon alidai hata sababu yeye kuweza kuniondosha mimi Italy, lengo ilikuwa ni kuweza kunificha mimi nisijue chochote kuhusu ndoa yake. Kiukweli alinieleza mambo mengi sana Lennon, sana. Baada ya kunieleza yote hayo, mimi nikamuuliza swali moja tu. Kati yangu mimi na huyo boss lady wake, nani anabaki nani? Yaani nani anabaki nani anatoka? Umeshatuficha kwa kipindi chote hiki na kwa bahati mbaya leo umeumbuka, na kinachotakiwa hapa ni kuweza kufanya tu uamuzi kati yangu mimi na huyo boss lady wako, nani anatoka nani anabaki. Princess, unajua Fantas ni mke wangu wa ndoa na ana mtoto mmoja wa kike, jina lake anaitwa Lightness.
Nikamwambia okay, lakini mimi pia ni mchumba, nishachumbiwa. Tena nimechumbiwa na wewe miaka kadhaa iliyopita. Na tayari nimeshapata na wewe mtoto tena wa kiume ambaye ni Houston. Haya. Unafanyaje? Msikilizaji, hiko ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kukijua kutoka kwake. Kama anatuoa wote aseme. Baada ya kumhoji hivyo, Lennon kwanza alikaa kimya kwa muda. Sijui ni kitu gani alikuwa anakiwaza. But baada ya muda aliniita na kuniuliza kwamba Princess, unajua mimi nakupenda, si ndio? Nikamwambia najua. Hapo mimi roho inaniuma ujue. Jinsi nilivyokuwa najisikia sijui hata niwaambiaje. Na hapo mtambue jamaa Lennon, unajua nampenda kuliko kitu chochote kile. Oh, mimi Princess nakupenda sana, mimi ninakuhitaji. Wewe na mwanangu ni watu muhimu sana kwenye maisha yangu. Nikamwambia si watu muhimu kwako, hilo nalijua. Achukua sasa hizo karatasi za talaka utie saini. Unasubiri nini? Ah, sorry Princess, mimi nitafanya hivyo unavyotaka, ila sio sasa. Nikamwambia una maisha nini kusema sio sasa Lennon? Kwa bado unampenda huyo mwanamke, si ndio? Mimi Princess ninachokiongelea sio upendo. Naomba nielewe basi. Ni kama unataka nikuelewe how, yani kivipi nikuelewe? Nikuelewe kwa kitu gani na ili hali hutaki kuweza kumtaliki huyo mwanamke wako? Alafu nataka nikuelewe? Hii inadhihirisha kwamba huyo ndo mwanamke ambaye wewe unampenda sana na yuko moyoni mwako muda wote. Sasa nakuahidi mimi na mwanangu Houston, sijui unaelewa, tutaondoka kwenye maisha yako na tutakuacha wewe na huyu mwanamke wako Boss Lady. Pale msikilizaji, nilianza kulia na kuona Lennon hayuko tayari kuweza kutia saini kwenye zile karatasi za talaka alizoletewa na mke wake huyo. Mimi moyo uliniuma sana, nikawa nahisi jamaa kabisa anampenda huyo mwanamke wake kuliko hata mimi. Niliinuka pale kwa hasira zote pale kitandani kwa lengo la kuondoka, lakini nilizuiliwa na Lennon. Akaniambia, Princess, hebu sikiliza, nielewe basi, unataka kufanya nini wakati bado hali yako ni mbaya? Eh? Wapi unataka kwenda? Hapo Lennon alianza kunifokea, nikamuonya, nikamwambia sikiliza, usinifokee. Yaani umenikosea na bado unaniletea mimi hasira zako. Ushindwe. Sasa zile kelele za majibizano mimi na Lennon zikawafanya wazazi wa Lennon warudi pale ndani. Wakazungumza na sisi sote na wakaniomba kwa muda ule niwe mpole niweze kupona na kisha tuangalie nini cha kuweza kufanya. Nikamwambia okay sawa. Hicho sikukaa kimya tu. Okay, acha nikae kimya. Niliamua kufunga mdomo na nikaapa sitozungumzia tena swala lile. Kwanza moyoni mimi nilijiambia kwanza bila Lennon kusaini zile karatasi za talaka sitokaa nikaongea naye jambo lolote lile. Na nilipanga kumnunia mpaka ajute. Atakuwa akienda kwa huyo mwanamke wake anakutana na akirudi kwangu anakutana na mtoto mpaka pale atakapofanya maamuzi ya kiume. Msikilizaji, pale hospitalini tulibaki kama watu baki tu. Mimi na Lennon tulikuwa tunamuongelesha mtoto tu. Akiniongelesha mimi na uchuna. Tulikaa hivyo mpaka nilipoweza kuruhusiwa kuweza kutoka hospitalini. Siku niliweza kuruhusiwa hospitalini, Lennon aliweza kuja kunichukua. Aliniletea maua ya kuweza kuomba msamaha na vijizawadi fulani hivi amazing, na alinipa nikapokea vizuri tu na kisha nikaingia navyo ndani. Na baada ya kufika ndani zile zawadi zote nilizitia kwenye dustbin. Hakuna chochote chenye thamani kwangu kama yeye, na wala hata sikuwa tayari kuweza mimi kurubunika na vijizawadi vyake kusema kweli. Akitaka amani asaini tu zile karatasi za talaka ndo mimi nitaelewana naye. Sitaki kuendelea kudanganyika na kufanywa kama vile side chick. Lennon aliporudi usiku akazikuta zile zawadi alizonipa zikiwa zipo kwenye dustbin. Yeye alichanganyikiwa, unajua kuamini kama ningeweza kuzifanya vile. Akaniambia, kwa nini sasa umetupa zawadi kwenye dustbin? Hapo aliniuliza huku akiwa amekunja kunja vimikono kwa hasira. Mimi nikageukia upande mwingine nikayaziba masikio yangu kuashiria kwamba sisikii kitu chochote kile kutoka kwake. Pale akaondoka kwa hasira akaniacha chumbani peke yangu. Mara mtoto akaamka na kuanza pale kulia. Mimi nikajidai sisikii kabisa. Pia nikaendelea kulala.
Lennon alikuja akambeba mtoto akaanza kumbembeleza. Niliinuka pale nikaenda kukwapua yule mtoto. Nikamwambia siku nyingine usirudie kumbeba mwanangu bila hata kujisafisha. Unanuka joto la boss lady wako kuna sitaki kumgusa mwanangu. Yaani nilimuonya kisha nikamwambia ondoka chumbani kwangu. Nahitaji privacy. Lennon unajua alinitazama kwa macho ya kutia huruma sana. Aliondoka huku akitembea kama mtu vile aliyepoteza matumaini kabisa. Na alipofika mlangoni alisimama na kuniambia, lakini tambua huyo ni mtoto wangu. Nikamwambia haijalishi. Haijalishi baba. Hapo msikilizaji nilimjibu kwa hasira. Kisha nikamwambia sikiliza, hata Lightness pia ni mwanao pia. Unaweza kwenda na kumbeba utakavyo. Sisi hatuna thamani yoyote kwako. Tuache na umaskini wetu sisi wenyewe pekee. Tunaenda kwa tajiri mwenzio. Hapo nilianza kulia msikilizaji. Lennon alishindwa kabisa kuondoka, akarudi na kuanza kunibembeleza. Na alinieleza vile ambavyo ananipenda kupita kiasi. Na wala hata sikuwa naamini kama ananipenda. Nikamwambia wewe ni muongo, unanidanganya. Kwanza najuta hata kwa nini nilikuzalia mtoto. Cheki unavyonipa maumivu mara mbili mbili yani. Wakati naongea hivyo, Lennon aliniziba mdomo kwamba nisiongee hayo maneno. Na akaniambia wewe ndio mwanamke ninayekupenda na moyo wangu wote upo kwako, naomba uniamini. Nikamwambia sikiliza, kama kweli unanipenda mwache huyo Fantasy wako huyo. Sijui anaitwa Fanta, sijui Mirinda, sijui Pepsi, achana naye. Sitaki kusikia fatasi wala farasi. Kwa nini unamng'ang'ania wewe mwanamke? Lennon alinieleza vitu vingi sana msikilizaji, kwamba kumwacha huyo Fantasy sio kitu rahisi hivyo. Eti mke wangu najua yule mwanamke ana nguvu sana, nahofia kwamba atachukua kile kitu kutoka kwangu, na hicho ndo anachotaka kukifanya kama kulipa kisasi kwa yale nilomtendea. He? Makubwa. Yaani Lennon aliniambia tu boss lady wake ni mwanamke mwenye pesa nyingi sana kumzidi. Na alidai kwamba alipohamia Italy na kuanzisha mahusiano na huyo mwanadada Fantasy, walinunua vitu vingi sana kwa pamoja. Na makampuni yote na miradi yote aliweza kuwa nayo Lennon, msimamizi mkuu ni mke wake huyo boss lady huyo Fantasy. Na hata pesa zake zote zilizopo benki zote ziko chini ya wote. Kiufupi hakuna kitu cha Lennon ambacho huyo boss lady wake hakijui. Na hata hiyo kampuni Lennon alotaka kuweza kumzawadia mwanangu Houston, tayari Fantasy alikuwa ameshaizuia nyaraka zote za kampuni ile. Lennon alizidi kuniambia huyo boss lady yetu ukimwangalia haraka haraka ni mwanamke fulani hivi mpole na mpenda kutabasamu, lakini kiundani ni mwanamke hatari sana. Kwa muda ule alikuwa ameshafungia pesa zote. Kwa Lennon hawezi kutoa wala kuingiza pesa na kwenye kampuni zote. Kwa muda ambao Lennon alikuwa amekuja kukaa na mimi kule Jerumani, hawezi kufanya kitu chochote kuhusu akaunti za kibenki. Na huyo mwanadada huyo Fantasy aliwafuta kazi washirika wote wa Lennon, akaajiri watu wake na kampuni zote ziliwekwa chini yake. Kiufupi eti kwamba tangu ile siku nilipopiga simu akapokea huyo mwanadada, alianza eti kufuatilia kuanzia hapo na akafanikiwa kuweza kugundua kila kitu. Na hakutaka kurupuka. Alitulia apange mashambulizi yake kwanza, na hata kwenye pati zote tulizozifanya kuna chawa wake ambaye alimpa details zote. Yaani maushahidi yote alikuwa nayo, na kabla hata hajaamua kuweza kutufuata na kuweza kutuonesha kwamba tayari ameshajua kila kitu, alihakikisha kwanza amefungia kila kitu kimekuwa kiko chini yake, ndo akaamua kuja kuweza kututafuta pale hospitalini. Kwa hiyo hata kampuni ya mwanangu ameshaikaba tayari. Kiukweli niliumia mno wakati mimi nilikuwa nishaanza kutamba na mwanangu kwamba ni milionea, bado akiwa ni mdogo tu, kumbe umilionea wenyewe ushawekwa kizuizini. Sasa itakuwaje aisee? Lennon aliniambia kwamba anachokijaribu kukifanya ni kuweza kumnyenyekea huyo mwanadada Fantasy amombe msamaha, na akikubali kumsamehe atamrudia kwa lengo tu la kwenda kukomboa mali zake. Na aliniambia kabisa akiharakia mambo ya talaka atakosa kila kitu, maana yule mwanamke tayari ni mke wa ndoa na tayari ameshazaa naye, na kibaya zaidi mali karibia zote walikuwa wanaandika jina la mtoto wao na si majina yao. Hapo kwenye kurudiana palikuwa pananiuma, lakini sasa nitafanyaje? Nitafanya nini?
Na pale alipokuwa Lennon, hata pesa za kuja kunitoa hospitalini alikopa kwa rafiki zake. Pesa zake kwenye kaunti zilikuwa zimesimamishwa zote na huyo mwanamke wake, huyo boss lady. Sasa mimi mpaka nikajiambia, haya maisha gani sasa? Maisha gani sasa? Lennon alikuwa anasubiria jibu langu moja tu la kumkubalia aende kumtafuta huyo boss lady huyo alipo, ili aweze kumshawishi wasameane kidogo, ikiwa ni kukomboa mali zake kutoka mikononi mwa huyo Fantas. Pagumu hapo. Ni jambo gumu sana msikilizaji kumruhusu mwanaume wako unayempenda kwenda kwa mwanamke mwingine. Ase inauma. Inauma, asikwambie mtu. Kikweli sikutaka kumruhusu Lennon kwa kinywa changu eti arudi kwa huyo boss lady wake. Mimi nikamwambia wewe fanya tu uamuzi wako utakaoona wewe ni sahihi. Msikilizaji, ilikuwa ni ngumu sana kwa Lennon kuziachia zile mali zake alizokuwa amezihangaikia kwa muda mrefu. Alishazoea yeye ni bilionea na leo ghafla tu awe kapuku. Kwake ilikuwa ni ngumu sana. Na usiku ule ule Lennon kuna pesa aliweza kunipatia, akaniambia hizi pesa nimezikopa ili usije ukateseka kwenye uzazi. Mimi naondoka sasa hivi kwenda kuzihangaikia mali zangu, na nakuomba sana Princess, umtunze sana mtoto wetu abaki salama kwa ajili yangu. Mimi nakwenda na naahidi mimi nitarudi kwa ajili yenu. Yale maneno nilitamani kama ndo ningekuwa nayasikia kutoka kwenye movie, lakini ilikuwa ni live. Kwanza mwili wangu wote uliingiwa na ganzi. Lennon pale alinikisi sana, mabusu yasiyohesabika, na akaniambia nakupenda sana, I promise you I will be back again. Baada ya kuweza kuniaga alikwenda kumwaga kichanga chetu kilichokuwa kina siku 5 tu, na baada ya hapo aliondoka Lennon. Muda wote huo mpaka jamaa anaondoka, mimi nilikuwa kama vile kisiki tu kusema kweli. Yaani nilikuwa nimeganda tu hivi kama barafu, kama sanamu hivi hapo hapo, sijui hata kipi nifanye. Nilikuwa ni kama mtu niliyenyeshewa na mvua ya mawe. Machozi mengi ndio kitu ambacho kilichokuwa kinanitoka machoni pangu. Mama Lennon alinifuata pale chumbani akaniambia najua inauma, lakini kulia hakuwezi kukusaidia kitu chochote. Siku zote sisi wanawake linapotokea jambo kama hili huwa tunafunga matumbo, tunakaza moyo, kisha tunaingia kwenye vita maombi. Hakuna haja ya kulia, chozi lako huenda likamwangamiza mtoto wangu. Hebu mwangalie alivyochanganyikiwa, muone huruma. Ongea na Mungu ili kila kitu kiweze kwenda sawa, na nina imani Lennon anakupenda sana na lazima tu atakurudia. Mama baada ya kuniambia vile alinikumbatia na akaniambia niache kujistress, mtoto asije kosa maziwa ya kunyonya. Hivi angeweza kweli kujikaza kwenye hali kama ile huyu mama mkwe vipi? Mimi mbona kila nilipojitahidi kukaza nilishindwa aise. Nilikuwa nahisi kama ule mshono wa uzazi ndo unaenda kufumuka hivi. Nyie mapenzi yanauma, sikwambie mtu. Kwa vile kaniahidi ya kwamba atarudi, acha niishi kwa matumaini ya kuweza kumsubiria. Tangu iko kipindi msikilizaji, ilibidi sasa nianze kuyaishi maisha ya upweke mimi pamoja na mwanangu. Na Lennon alipoweza kuondoka, aliniacha na mamake mzazi kwa ajili ya kuweza kuniuguza uzazi. Kwa hiyo nilikaa na mama pale kwangu kwa takriban siku 40, mwezi huo na wiki. Nilipoanza kutengamaa, mama mkwe aliondoka akarudi kwake kwa ajili ya kuendelea na majukumu ya kifamilia. Pale kwangu nikawa nimebaki mimi mwenyewe na mtoto. Na mkumbuke siku zote hizo, hizo siku 40 hizo Lennon hajawahi kunitafutaga, sio kwa simu wala sio kwa ujumbe mfupi. Na huku aliko sijui kama ni mzima au la. Namba zake kila nilipojaribu kumpigia zilikuwa hazipatikani. Sasa mimi nitaishi vipi? Au nitaishi hivi mpaka lini? Mimi kusema kweli yale maisha mimi yalinishinda jamani. Nikapanga ni vyema tu nirudi Tanzania nikakae nyumbani mpaka pale atakaporudi Lennon. Na kabla sijarudi nyumbani nilikwenda pale ukweni kwa ajili ya kuweza kuaga. Kwa nikafunga safari kutoka napokaa nikaenda ukweni, ni safari ya masaa kama 10 hivi, kuna kaumbali hivi karefu. Nikamwambia wazazi wake, mimi bwana, mimi nataka kurudi kwetu, siwezi kuendelea kukaa huku bila mwelekeo wowote ule. Mtoto wenu sijui yuko wapi na sijui ana mpango gani huko aliko. Unajua wazazi wa Lennon walinizuia nisiondoke. Wakaniambia nibakie pale kwao wafanye jitihada za kumtafuta Lennon, tumshirikishe tujue atatoa uamuzi gani. Jitihada za kumtafuta Lennon ziligoma, ziligonga mwamba. Wazazi wakaniambia bwana, kwa vile mhusika hapatikani, eti wao hawana uwezo wa kuniamuru kipi mimi nifanye. Wakaniambia tu nichukue uamuzi wote ambao mimi nitakaoona unanifaa, lakini wakanisisitiza mjukuu wao awe salama. Uamuzi sahihi mimi niliona ni bora kurudi Tanzania tu.
Wazazi kweli walinikatia tiketi wakanifungashia na zawadi za kutosha, na baada ya hapo nikaagana nao. Kwa hiyo mimi nikarudi nyumbani kwangu kwa sababu tiketi ilikuwa ni wiki 2 mbele. Kwa hiyo bado nilikuwa na muda wa kuweza kuandaa safari yangu taratibu taratibu mpaka pale itakapoweza kukamilika. Siku moja usiku nilikuwa nipo chumbani kwangu na mtoto, ghafla nje nikasikia ni kama vile mlango wa ndani kwangu unafunguliwa. Kumbuka mlango nilifunga mimi mwenyewe na funguo na nilikuwa nazo ndani, lakini huko nje nikawa nasikia kabisa mtu anapambana na mlango kwa ajili ya kuweza kufungua. Kwa hiyo ilibidi nisukume kwanza kitanda. Kitanda kile nikakisukuma kile pale, nikaenda kubana pale kwenye mlango wa chumbani, ili huyo mtu anayefungua huko mlango nje asije akafanikiwa kuweza kuingia chumbani. Hapo ziliweza mbaki siku 5 tu niondoke Ujerumani kwa ajili ya kuweza kurudi Tanzania. Yule mtu bwana alifanikiwa kufungua ule mlango akaingia ndani. Kumbuka hapo msikilizaji, muda huo mimi nilikuwa natetemeka tu. Nilikuwa nimemkumbatia mwanangu kwanza mpaka mkojo ulikuwa unanigonga. Alikuja mpaka pale mlango wa kile chumba changu sasa, akasukuma mlango, mlango ukawa umefungwa. Alianza kuita kwa sauti ya chini sana. Akaniambia, sweetheart, ni mimi Leno, nifungua mlango, nimekuja kuwaona. Leno? Oje, sikuamini kama ni yeye ni kweli. Nilinuka pale nikaanza kuvuta kile kitanda na baada ya hapo nikafungua mlango. Ni kweli bwana, alikuwa ni Lennon. Na baada ya kufungua mlango aliweza kunikumbatia kwa muda mrefu sana bila hata kuniachilia. Kumbe na funguo za nyumba anazo. Unajua mpaka niliogopa nikajua ni vibaka. Nilimpapasa pale kila kona mwanaume wangu nikahakiki kama kweli ni yeye bwana. Tena ni mzima wa afya tele. Lennon alinipokea mtoto kwa pamoja na kisha tukaketi pale kitandani na kuanza kuzungumza. Nilimletea Lennon maji ya kunywa, maana kule ndani wala hatukuwa na akiba yoyote ile ya chakula. Aliniambia hakai sana, inatakiwa aondoke usiku ule ule kabla hata kujaza kupambazuka. Kuna pesa sijui alikuwa ameniletea za kutumia. Na aliniambia nifanye shopping ya vitu vyangu pamoja na vya mtoto, na pesa nyingine ninunue chakula cha ndani na nyingine pia nitume nyumbani wapate pesa ya matumizi. Nikamwambia mimi tayari nimeshakata tiketi na siku sio nyingi natarajia kurudi nyumbani Tanzania. Leo akanikatalia, akaniambia haiwezekani, huwezi kuondoka. Niamini ya kwamba mimi nitarudi na tutafunga ndoa, tutaishi pamoja Princess milele, wala usiondoke tafadhali. Nakuomba sana. Nikamwambia sikiliza Lennon, ukishakuwa huru kutoka kwa huyo boss lady wako utakuja kunichukua nchini Tanzania. Lennon alikataa kata kata na akaniambia kwamba kama ninaogopa kuendelea kukaa pale, yeye ataweza kunihamishia sehemu nyingine, lakini Lennon hakutaka mimi nirudi Tanzania. Na aliniambia kama ninataka kurudi Tanzania basi nimwache mtoto wake nirudi peke yangu Tanzania. Kisha nikishatosheka kukaa Tanzania nitarudi Germany. Nimchukue mtoto tuendelee kukaa huko. Nimwache huyu mtoto wa mwezi mmoja? Haya, namwacha na nani? Bora ni kama vile umekuja kunivuruga Lennon. Unataka kuninyang'anya mwanangu ambaye hata uchungu wake tu bado sijaweza kuusahau. Niliposema hivyo Lennon alikaa kimya na baadaye akaniambia kama kinachonirudisha Tanzania ni Terry na Holden, basi atawafanyia mpango na wao pia waje kukaa na mimi huko Jerumani. Kiukweli tulizungumza tukakubaliana. Na kabla Lennon hajaondoka nikamuuliza, vipi kuhusu usalama wangu? Na hofia huyo mwanamke wako atakuja kuweza kunimaliza. Lennon aliniambia kwamba atanilinda dhidi ya huyo boss lady wake. Mimi nikamuelewa. Ndio hivyo sasa, nampenda Lennon, nitafanya nini sasa? Na aliniomba nimwage ili aweze kuondoka. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema nina hamu na wewe. Mimi ikabidi nimlaze mtoto kwenye kitanda chake ili niweze sasa kumwaga babake. Tukanyonyana pale lipsi kwa dakika kadhaa. Mzee baba akawa ameshaiva hatari asikwambie mtu. Akanilaza pale kitandani akaanza kunipiga deki kule Ikulu kwa kutumia ulimi wake. Kwa ule utamu nyie nikachanua miguu yote, ulimi upate kuteleza vizuri. Akanyonya mno na baada ya hapo akachomeka dudu, tukaanza sasa kukisugua. Na nilivyokuwa na mahaba.
Penzi tu ndio kitu pekee ambacho nilichokuwa nakitaka kwa muda huo. Nilimpa mpaka pale alipoweza kutosheka, akavaa nguo akanikisi, huyu akaondoka zake. Kuhusu mawasiliano, Lennon aliniambia kwamba namba zote yule mwanamke yule Fantas alizitrack ili aweze kusikiliza mawasiliano yangu mimi na yeye. Na Lennon aliniambia kwamba hataki kufanya mawasiliano na mimi kwenye simu yake kwa sababu tayari ameshamwaminisha mkeo ya kwamba eti tayari mimi na yeye tumeshaachana. Na Lennon aliniambia wapo kwenye harakati za kuweka mambo sawa yeye pamoja na huyo boss lady wake. Kwa hiyo alinipatia namba yake ofisini na akaniambia in case of anything niwe nampigia kwenye hiyo namba kwa sababu muda mwingi asubuhi mpaka jioni huwa anakuwa yuko ofisini. Na ofisini mara nyingi huwa yuko peke yake. Kwa tuliagana pale akaondoka jamaa. At least kaniacha ameninyosha mgongo maana nilikuwa na upwilu wa kufa mtu. Muda mchache baadaye Lennon baada ya kuweza kuondoka mlango akagongwa tena. Unajua mpaka nikasema sasa huyu nani tena? Au ni Lennon atakuwa kuna kitu kasahau? Basi wache niende nikaangalie. Nikaenda pale nikachungulia. Alikuwa nje, nikajiridhisha kwamba alikuwa ni Lennon maana nguo zilikuwa ni zile zile pamoja na kofia na kila kitu. Baada ya kufungua mlango nikashangaa na kabwa. Nikamwambia baby, mbona unikaba sasa? Kwanza yule jamaa akacheka akaniuliza, nani bibi wako malaya mkubwa wewe? Hapo akavua ile kofia sasa akanionyesha sura yake na wala hakuwa Lennon. Yule mwanaume aliniambia nimekuja kukumaliza ili upotee kabisa kwenye taswira ya huu ulimwengu. Alinionyesha picha ya Madam Fantas na akaniuliza unamjua huyu? Nikamwambia ndio. Jamaa alicheka sana na kisha akaniambia umegusa sehemu hatari sana na leo ndio mwisho wa maisha yako. Sali sala yako ya mwisho kabla sijatoa uhai wako. Sasa baada ya kuambiwa mimi ni sali sala yangu ya mwisho, unajua kwanza nilipiga magoti hapo nikawa natetemeka mpaka meno. Nikawa naita tu Mungu nisaidie mimi. Na muda huo lijamaa lilikuwa limenyonyeshia bastola kichwani. Na lilikuwa ni mtu ambaye lina sura ya kutisha. Na kabla hajanifyatulia bastola yule mshenzi aliingiwa na tamaa. Akaniambia kabla sijakuua lazima nikufanye kwanza. Kwa pale akaniamuru mimi nitoe nguo zangu zote, nikaanza kuvua. Lijamaa likaweka bastola yake pembeni na lenyewe likaanza kuvua suruali pamoja na boxer yake, likabaki liko utupu kabisa. Likanisogelea na kuniambia kwamba mimi sili chakula kimoja na kula vyote. Akiwa anamaanisha kwamba anapita pote. Akaninamisha pale, akaanza kunishikashika mwenyewe. Mimi nilianza kupiga kelele, akanizabua. Akaniambia hii ndio dawa ya malaya ambao ni uwezo wa wanaume za watu. Yule mwanamke unamchezea sio mtu wa kawaida, na ameniambia nihakikishe na kupoteza wewe pamoja na kichanga chako. Jamaa kweli bwana, alianza kumwaga pale siri, maana alikuwa na uhakika wa kuweza kuniua. Wakati anahangaika kuweza kutaka kuniingilia, ghafla nikasikia kishindo. Kuja kutamaki jamaa yuko chini. Kucheki vizuri kuna jamaa mwingine ndo alikuwa akampiga yule mbakaji na kitako cha bunduki. Sasa yule naye ni nani? Ilibidi niinuke kwanza pale chini, nikapandisha chupi yangu haraka haraka, nikatengeneza nguo, nikaanza kukimbia sasa kupanda juu chumbani kwa mtoto. Wale wawili nikawaacha pale wenyewe wanazichapa sasa. Nikamchukua mwanangu haraka haraka tutoke mlango wa nyuma. Lakini hata kabla sijaenda popote pale, girlfriend nikasikia naambiwa usiende popote, simama hapo hapo. Ilibakia kidogo tu haja ndogo initoke. Nilisimama pale kimya, nikawa nasubiria kusurubiwa sasa. Jamaa alikuja akambeba mtoto na kisha akaniangalia usoni akaniambia pole sana. Wala huwezi kuumizwa nikiwa bado niko hai. Nitakulinda muda na wakati wote ule. Sasa baada ya kuniambia hivyo alinishika mkono akaniambia tuondoke haraka. Unajua nikajiuliza sasa huyu nani? Afu jamaa mwenyewe ndo yule alikuja kuniokoa kutoka mikononi mwa yule gaidi aliyotumwa na Fantas. Kiukweli niliogopa sana kuongozana naye, lakini akaniambia mimi sio mtu mbaya, nimekuja tu kuweza kukuokoa, tafadhali hebu ondoka na mimi. Maisha yako yapo hatarini, unatakiwa kuweza kuondoshwa mahali hapa haraka iwezekanavyo. Hapo msikilizaji, kumbuka ilikuwa ni majira usiku, baridi kali kinoma noma, na mtoto nilimbeba na nguo moja tu kitandani. Houston yule mtoto alianza kulia na michozi likanitoka kama mama. Yule mkaka alinifuta mimi machozi, kisha akavua koti lake akamfunika mtoto, na baada ya hapo akaniambia kwamba tuondoke haraka iwezekanavyo. Kwa nilimfuata kama alivyoniamuru yule kaka. Alinipeleka nyumba ya pili, yani ni nyumba iliyokuwa inapakana na nyumba ambayo mimi nilikuwa naishi. Na akaniambia ni mpangaji wa pale, lakini si mtu wa kuweza kushinda sana nyumbani.
Kwa hiyo kwa kifupi jamaa alianza kunieleza kile kilichokuwa kimetokea. Na mpaka akahisi kwamba kuna kitu kibaya kinaenda kunitokea. Anadai kwamba wakati anakuja nyumbani usiku wa manane, alimuona huyu jamaa aliyevamia akiwa na seti bastora yake nje ya ule mlango wangu. Na akajua kabisa lazima huyu atakuwa sio mtu mzuri. Ikabidi sasa abane sehemu amsikilizie. Na aliposikia ule ukelele ndani, ndipo alipoamua kuweza kuja kunipa msaada. Na mimi kusema kweli nashukuru Mungu kwa sababu mlango ulikuwa wazi, ulikuwa umerudishiwa tu. Na ndio maana jamaa aliweza kuingia kirahisi, akaweza kunipa msaada. Kwa mimi nilimshukuru sana yule kaka. Ni jirani yangu lakini hatufahamiani. Watu wa Ulaya unajua sio kama hapa kwetu Tanzania. Kule kunaga ujirani wa ushoga, sijui wa kuombana ombana chumvi kama majirani wa huko. Pale kila mtu ana mambo yake. Na hata salamu tu zenyewe kwa mbalimbali. Na muda mwingine salamu hakuna kabisa. Na ndio maana hata kwangu ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumfahamu huyo jirani yangu. Basi bwana jamaa akaniambia kwamba ni vyema tuondoke ile sehemu kabla tujaweza kuvamiwa na watu wengi zaidi, maana jamaa huenda labda na kikosi cha watu ambao wanaweza kuja pale kuweza kunimaliza. Hasa mimi nikamuuliza tutaenda wapi? Unajua nilimhoji yule mkaka. Akaniambia usijali, mimi nina maana tutaenda kujificha huko. Kwa mimi ikabidi nimkubalie tuondoke. Kwa hiyo tukapanda pale gari yake tukaondoka. Hapo ni majira ya saa 9 hivi naelekea saa 10 za usiku. Wakati tupo kwenye gari, mshikaji kuna nyimbo fulani hivi alikuwa anaziweka. Unajua kuna nyimbo mtu akikuwekea zinakuwa kama zinakaa ujumbe fulani hivi. Kanakuwa kama kana kuhusu. Kwa hiyo nikajikuta mpaka nalala usingizi mnono mno ndani ya lile gari. Na ukizingatia mkaka watu alikuwa anaendesha gari taratibu, hapakuwa na heka heka zozote za kunifanya mimi nikose usingizi kusema kweli. Nililala kwa masaa kadhaa, nikaamka na bado nikakuta safari inaendelea. Afu mimi sikujua tunaelekea wapi, vile mtu aliyetubeba kashatuhakikishia usalama wetu, wacha tu tupeleke popote, kikubwa tu ni usalama tu. Baada ya kuamka ndugu yenu bwana, nikawa nawaza kile kilichokuwa kimetokea. Hivi ingekuwaje kama yule jamaa angenifumua mimi malinda yangu? Kusema ukweli niliogopa mno. Na mida ya saa 1:30 hivi asubuhi, mwanangu naye alianza kuweza kujikanyaga kanyaga. Nikamnyanyua pale niweze kumnyonyesha. Na alikuwa ameloa tepe tepe. Alikuwa amejisaidia haja ndogo, haja kubwa, mpaka kwenye ile koti la mkaka wa watu. Jamani, mtoto Houston jamani, nikajiuliza ndo nini? Jamaa alinisikia nikiwa namlalamikia mtoto, akashika ile breki ya gari, akageukia siti za nyuma, maana sisi tulikuwa tumekaa nyuma, nilipokuwa nimekaa mimi na mwanangu. Alichokutana nacho ni kumchafulia tu gari yake kusema kweli. Akaniambia mbele kidogo pale kuna maduka, tutashuka kufanya shopping kidogo. Basi akawasha gari mpaka madukani, akatelemka akaenda kuleta nguo pamoja na Pampers, tukambadilisha ili tuweze kumbadilisha mtoto. Wakati ameshuka, mimi ni nani? Nisianze kufurukunywa furukunywa vitu vya yule kaka kwenye nione jina lake ni nani, yani nipate tu kumdadisi. Wakati huo niko busy kufurukunywa furukunywa vitu kwenye gari yule jamaa, lengo lilikuwa niweze kujua ni nani jina lake yule mkaka. Halo, saa ngapi nisikutwe pale? Unajua kwanza mpaka niliona aibu. Alafu yeye mwenyewe kumbe kafika muda mrefu na hata kunishtua, alikaa tu kimya. Baada ya kupata kitambulisho chake ndo nainua kichwa nisome sasa, nakutana na jamaa yuko dirishani ananizoom tu ananiangalia. Kusema kweli nilishtuka, nilikitupa kile kitambulisho chini bila hata kuangalia jina. Nikarudi haraka haraka nyuma kwenye siti yangu, kimya. Aibu kama zote. Jamaa alinikabidhi nguo kwamba nimbadilishe mtoto na safari ikaendelea. Na wala hakuniuliza kwa nini nilikuwa napekenywa pekenywa vitu vyake. Nilipelekwa kwenye mji tofauti na ule niliokuwa ninaishi. Mita fulani vya kitajiri tajiri sana, ndo mshikaji akaniambia hapo ndipo anapoishi. Kwanza nyumba ilikuwa ni kubwa, ni nzuri yenye kila kitu, na alionyesha chumba changu. Akaniambia wewe oga, mimi naenda kuandaa chakula. Sauti ya jamaa unajua ikaanza kunijia kichwani mwangu. Mbona hii sauti kama ni ya yule mkaka aliyekuaga ananipaga pesa bila hata ya kumuomba? Nani vile, nani vile? Unajua akawa anamwaza kaza. Baadaye nikaja kukumbuka, Danish. Sasa au ni yeye? Sasa bwana, kabla hata hajapotea machoni, si nikajikuta namuita. Nikamwambia sorry, unajua wakati ule nilipokuwa napekenywa pekenywa vitu vyako nilikuwa nataka kuona jina lako. Kwani wewe kaka jina lako ni nani? Usijali utanifahamu tu. Yule kaka aliniambia hivyo eti nisijali nitamfahamu, na kisha huyo akaondoka. Mimi machale alishaanza kunicheza yule mkaka ni Danish. Ndio, wallahi ni yeye. Alafu hata kipindi nilipokuwa nawasiliana naye, kila nilipokuwa nataka kumfahamu alikuwa akinijibu hivyo hivyo. Eti Wakati ukifika nitamfahamu. Sasa kama huyo ndo Danish, yeye alinifahamu vipi mimi na mbona sura yake ni ngeni kabisa machoni pangu? Sijui ni Myahudi huyu? Yaani ana muonekano kama watu wa Jerusalem. Sijui hata kama nawaza nini. Ngoja kwanza. Nikasema ngoja kwa nikamnyonyeshe mwanangu, kisha nioge. Na kweli nilimnyonyesha mwanangu akalala, na mimi ndo hapo sasa nikaenda kuoga. Nikatoka bafuni sina hata cha kuvaa. Ikabidi nikae tu kitandani na taulo kifuani. Ile gauni niliyokuwa nayo ilikuwa inanuka harufu mbaya sana la jasho ya maziwa. Wanawake wanaonyonyesha watanielewa. Yaani ukivua nguo huwezi kuirudia kutokana na harufu mbaya ya jasho la maziwa. Na ukizingatia sekeseke lile lililonikuta usiku wa jana, nilitokwa na jasho la kila rangi na nguo ilikuwa inanuka vibaya mno. Nimekaa pale kitandani nawaza mwenyewe kuvaa, mara muda kidogo jamaa akaja. Akagonga pale mlango, nikaenda nikafungua. Nikajificha nyuma ya mlango. Anataka kuingia, nikapiga kelele, "We, mimi sina nguo." Kwa akaondoka, na baada ya muda akaja na nguo mkononi, akaniambia shika hizi hapa nguo uzivae. Ukishamaliza kula tutaenda kuchukua nguo zako mjini. Kweli nikanyosha mkono nikachukua zile nguo kuzicheki ni nguo zake eti. He. Kwa nivae hizi nguo zake. Kwanza nikafunga mlango nikaanza kuzijaribisha pale suruali ili nigomea sehemu ya kwenye makalio. Haikufika hata kiunoni. Unajua ndo nilikuwa nimetoka kujifungua. Kwa kilo zilikuwa zimeniongezeka za kutosha tu. Kwa nguo za jamaa zilikuwa ni ndogo kwa upande wangu. Nilizivua nikaziweka pembeni, lakini sasa nikawa najiuliza nitavaa nini? Si bora tu nijibanebane tu kwenye hizi hizi nguo. Inibidi sasa nijilazimishe zile nguo za huyo mkaka. Sasa kwa mbali light kama ungekuwa unaniona, unaweza kusema ni sponsor fulani hivi linalopenda nguo za kishoba. Unajua nacheka kama mazuri. Ilibidi nifunge na kitaulo kwa juu. Maana nilikuwa nikiinama hivi ile suruali huko. Makalio yote yako wazi. Jamaa alikaa kidogo akaja kuniita niende kula. Kwa hiyo nikawa sasa naona aibu kutoka. Nilikuwa naona aibu msikilizaji. Zile nguo zilinifanya nionekane kama wa kiume. Sasa akiniona simi atanicheka. Lakini nilikuja baadaye nikaja nikatoka. Cha ajabu msela aliponiona eti akaniambia, wow, umependeza. He? Unajua kwanza nilijikuta na cheki cheko, alafu yeye akatabasamu. Anatabasamu tamu. Anatabasamu nzuri. Japo ni la mara moja tu, tena la sekunde, but I wish siku nimuone akiwa ana smile hivi muda wote. Nilikuta ameshaweka pale chakula mezani, na cha ajabu sasa akapika chakula ambacho mimi nakipenda. Mpaka nikajiuliza akajuaje? Huyu mtu ni jini nini? Unajua nilitamani kumgusa ili niamini kama kweli huyu ni binadamu au ni jini. Lakini sana mgusaje? Nitatafuta tu namna nimguse, maana wanasemaga jini huwezi kuligusa, na kama ni jini mimi na mwanangu tutakuwa tumeshayatimba ise. Kwa pale tulianza kula mimi naye. Wakati anakula, unajua nikashangaa sana anatumia mkono wa kushoto. Mkono wa kulia akawa ameuficha chini ya meza. Kwa nini sasa anatumia mashoto? Pale kidogo nikajikohoresha, na lengo langu animiminie maji nione ule mkono wa kulia una nini hadi yeye aufiche. Kwa nilianza pale kukohoa kama mtu aliyepaliwa. Na kweli jamaa akasimama haraka haraka akanimiminia maji. Aise maskini ya Mungu, mkono wake wa kulia ulikuwa na majeraha. Na inaonekana lile sekeseke la usiku halikumwacha salama. Inaonekana alipigika sana na ule mshikaji. Kwa mimi nikajikuta na ugusa ule mkono uliokuwa umeumia. Jamaa alishtuka, akabaki ameduaa ananiangalia. Na mimi nikawa namwangalia tu. Na baada ya kumgusa, naweza nikasema mawazo yote yalihama. Aliniangalia kwa macho fulani hivi ambayo yanaashiria kitu ndani yake. Yeye sasa. Mimi nikauondoa ule mkono wangu kwenye mkono wake. Na kisha nikamwambia pole. Lakini hapo nilimwambia kwa sauti fulani vile nyororo, sauti tamu, sauti ya mahaba. Yeye akaitikia akaniambia it's okay, it's okay, I'm okay. Mkaka wa watu aliendelea kula na akaniomba na mimi niendelee kula. Macho yake hayakuwa yanatizama sehemu nyingine tofauti na mwilini mwangu. Swali langu mimi lilikuwa ni hivi, huyu kaka ni nani? Tulikula pale tukamaliza, na nikamwomba nimfanyie huduma ya kwanza katika sehemu alizokuwa ameumia, na alinikubalia maskini ya Mungu. Nilipasha pale maji nikayaweka tayari, nikaanza kumchua. Jinsi alivyokuwa anaugulia maumivu, unajua nilijikuta nazidi kumuonea huruma.
Baada ya kumkanda nilimpaka dawa sehemu zote alizoumia, na baada ya hapo akaniambia thank you. Mimi nilimwomba akapumzike japo kidogo kwa sababu hakuwa sawa ujue. Alipiga hatua kadhaa na kisha akaelekea chumbani kwake na baadaye akasimama. Aligeuka na kuanza kunitazama. Aliniita na kuniambia thank you. Hiyo thank you sasa ananiambia kwa mara nyingine kwamba asante kwa msaada wako. Nikamwambia no, mimi ndo naitakiwa kukushukuru wewe. Naomba unisamehe kwa sababu majeraha yote hayo kwenye mwili wako mimi ndio sababu ya wewe kuweza kuyapata. Baada ya kumwambia hivyo yule mkaka akaniambia ni jukumu langu mimi kuweza kukulinda, na ndio maana kila ulipo lazima na mimi niwepo kwa ajili ya kuweza kukulinda. Nikamwambia unamaanisha nini? Usijali, ila uhai wako ndio furaha yangu. Kwani wewe nani? Na kwa nini unafanya vitu vyote hivi kwangu? Mimi naitwa Danish. I'm Danish. Unajua hilo mimi nilikuwa nimeshaliwaza hata kabla yake. Maana kwanza sauti ya yule tuli jamaa haikuwa ngeni masikioni mwangu. Lakini sasa kitu kilichokuwa ninajiuliza, Danish alinijua vipi mimi na mbona mimi simfahamu? Na kwa nini ananifuatilia sana? Na wakati nawaza yote hayo, Danish alikuwa amesimama tu ananiangalia. Alinitizama kwa muda na kisha akaniambia anaenda kupumzika kidogo then atakuja kunipeleka shopping. Kweli Danish alikwenda chumbani kwake kulala, mimi nikabaki peke yangu kule ndani. Nilianza kuzunguka zunguka kwenye lile jumba kuangalia mazingira kwanza. Baadaye nikawa nawaza nimtafute Lennon nimwambie juu ya kile kilichoweza kutokea usiku wa jana. Mke wake kwamba alinitumia jambazi ili aniue. Na lile jambazi na hisi lilikuwa liko nyuma ya Lennon, ndio maana alipotoka tu nalo likaingia. Na hisi yule boss lady yule Fantas kamwekea Lennon watu wa kuweza kumfuatilia kisirisiri. Sasa hii ni hatari kwetu. Kwa hiyo ni vyema tu nimwambie kwamba Lennon inatakiwa uweze kuwa makini. Unafuatiliwa kwa kila kitu unachokifanya. Simu yangu niliikimbia, naweza nikasema niliacha kule nilikokuwa naishi. Kwa hiyo ilibidi kwenda kumgongea Danish aniazime simu yake. Na baada ya kumwomba simu akaniuliza unataka kumpigia mpenzi wako? Nikamwambia ndio, nataka kumweleza juu ya kile kilichotokea jana usiku. Niliposema hivyo, mnajua Danish aliumia sana. Lakini hakuwa na namna, ilibidi atoe simu yake akanipatia. Mimi nikaondoka nikamwacha akasimama tu kwenye mlango wa chumba chake. Nilipofungua simu ya Danish, wallpaper alikuwa ameweka picha yangu nyie. Wakati natafakari ghafla nikashikwa bega. Na Danish ndiye alikuwa amenishika. Kwanza mimi ilibidi nisoge pembeni. Nikamuuliza wewe ni nani? Danish akanijibu vile vile, mimi ni Danish, mwanaume ambaye anayekupenda kuliko yeyote kwenye hii dunia. Amini tu ya kwamba nakupenda sana Princess. Kwa nini usiachane na Lennon? Tuanzishe ukurasa wetu wa mahusiano. Tambua tayari Lennon ni mume wa mtu na hatakuja kuweza kumwacha mwanamke wake kwa sababu yako. Mimi ninakupenda na ninaumia sana ninapokuona ukiwa unahangaika na mtu ambaye kwako alisha move on. Kwanza nilicheka sana. Nikamwambia sikiliza Lennon, sikiliza ni nani sijui Lennon, wewe sikiliza wewe Danish. Lennon ananipenda sana. Huyu mwanamke wake alimuoa tu kwa sababu ya stress. Na sasa hivi yuko kwenye taratibu za kuweza kuachana naye. Ile eneo ya mimi upo. Kwa mimi ndo natakiwa kuweza kumsupport mpaka pale atakapoweza kukomboa mali zake kutoka mikononi mwa huyo mwanamke wake shetani. Sasa niliposema hayo, Danish unajua alitikisa kichwa kwa masikitiko sana na kisha akaondoka akarudi chumbani kwake. Mimi nilimpigia simu Lennon kwa namba yake ya kawaida, maana ile aliyokuwa amenipatia ofisini ilibaki kule kule. Ilibaki kule kule nilikoacha simu yangu. Kwa hiyo namba yake ile ofisini mimi sikuwa nayo. Namba niliyoikalili kichwani ndio ambayo nililompigia, lakini haikupatikana. Nikajaribu zaidi ya mara moja, namba haikupatikana. Wakati nahangaika kuweza kumpigia simu mara kwa mara, nampigia nani Lennon, Danish akarudi tena. Alirudi tena na kisha akaniambia laiti angekuwa anakupenda huyo Lennon wala hata asingebadili namba. Hebu acha kuhangaika kwa sababu hiyo. Namba unaoipiga ya Lennon wala haitumiki tena.
Nashangaa mbona sikupatie namba zake zilizopo hewani kama nakupenda. Mimi nikamwambia wewe Danish, ina maana kwamba unafahamiana na Lennon? Yaani wewe umejuaje habari zake, umejuaje nambari zake za simu? Danish alicheka sana. Kuna namba Danish akanipa, akaniambia mpigie kwa namba hii, lakini usimwambie chochote kuhusu mimi. Nikamwambia kwa nini simwambie? Mnafahamiana? Hapo msikilizaji, Danish akanicheka tu, kisha huyo akaondoka zake. Sasa hapa kinachoonekana ni kwamba Danish anamjua vizuri sana Lennon kuliko hata mimi. Unajua nilipojaribu kupiga ile namba alionipatia Danish, kweli simu iliita na ikapokelewa, na aliyepokea alikuwa ni Lennon. Ha! Baada ya Lennon kuanza kusikia sauti yangu alishtuka sana, akaniuliza hii namba umeitolea wapi? Mimi nilikupa namba ofisini ya kuweza kunipigia na sio hii. Kwa nini umechukua hii namba? Nilishakwambia kwamba kwa sasa Fantasy ananifuatilia kuliko kawaida. Kwa nini wewe unashindwa kunitafuta vile ambavyo mimi nimekueleza? Kama ni pesa mimi mbona nishakuletea jana, kitu gani kingine unachokihitaji? Hivi mtaweza kuamini kuambia kwamba Lennon alianza kunifokea? Aliongea mno na mimi nilimwacha tu aongee kila ambacho anajisikia kukiongea. Na baada hapo nikamwambia tu kitu kimoja, sorry kama nimekukosea, but I promise you sitarudia tena kukutafuta. Kiukweli maneno ya Lennon mimi yalinichefua vibaya mno. Li mtu nalipigia nilijulisha kilichoweza kunitokea, lenyewe linaanza kuniambia habari za kipuuzi. Kiukweli niliumia mno. Danish sasa akaniletea glasi ya maji. Akaniambia calm down, just get ready. Tuondoke kwenda shopping. Kweli tuliondoka tukaelekea shopping, lakini mi hapo moyoni nilikuwa na machungu sana. Usiku baada ya kutoka shopping nilimtafuta rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Cassandra, na nilimueleza misukosuko yote ambayo mimi nayapitia kwenye mahusiano yangu na Lennon. Cassandra aliniambia kwamba hiyo ni kawaida, mwanaume akisha kuzalisha anakuaga anaona kama vile huna ujanja tena, na akishajua unampenda ndo kabisa anakuendesha vile ambavyo yeye anataka. Kwa Lennon anahisi wewe una njaa sana na pesa zake, na ndio maana kila kifanya makosa anakutuliza na pesa. Fanya kitu kumuonesha huyo mwanaume kwamba wewe unaweza kumwacha muda wote na wakati wote bila kuzijali hizo pesa zake. Sasa nifanyaje? Nifanye nini? Ilibidi nimuulize sasa Cassandra. Cassandra akaniambia wewe unatakiwa kufanya kitu kinachomtia Lennon wivu ili achanganyikiwe, ateseke. Yaani hakikisha anaumia ili ajue vile wewe unavyoumia kwa kila anachokifanya sasa hizi. Hasa kitu gani mimi nitakachokifanya aumie jamani? Au nirudi Tanzania? Huenda nikiwa niko mbali naye atasikia wivu, atahisi kama nimepata mwanaume mwingine huko. Cassandra akaniambia Tanzania ukafuate nini? Ukapauke na mtoto huko. Maumivu mazuri ni yale ya kumuumiza mtu live, yani shosho ashuhudie kwa macho yake. Wewe hakikisha tu unatafuta mwanaume mkali kuliko Lennon, alafu nenda ukaishi naye huko huko anakoishi Lennon na huyo boss lady wake. Yaani shogangu, hakikisha unachagua mkaka handsome kweli kweli kumzidi huyo Lennon. Utanipa mrejesho. Ushauri wa Cassandra pambe, mbona kama nimeuelewa fulani hivi. Alafu mtu mwenyewe sasa wa kumtumia, si ndio huyu Danish inabidi nimtumie. Na Danish ni bonge moja la handsome. Hatari. Lina minywele fulani vya amazing kiukweli ukweli. Sura limemzidi Lennon. Ila tu pesa ndo sijui. Basi baada ya ule ushauri wa rafiki yangu wa hovyo naweza nikausema wa Cassandra, nilimtumia picha ya Danish. Nikamuuliza, wewe unamuonaje huyu mkaka? Niruke naye? Cassandra alidata. Na mimi nilimuelezea kila kitu kuhusu Danish. Na akaniuliza, unachelewa nini sasa wewe? Anza kazi. Hiyo ndio dawa ya mwanaume jeuri, unamtafutia mwanaume mzuri kumzidi. Basi bwana, sikutaka kukurupuka. Nilitaka kwanza nimjue Danish vizuri, nisije nikakurupuka nikaingia cha kiume.
Niliendelea kukaa pale ndani kwa Danish nikisubiria siku apate muda nimweleze kitu nilichotaka kumweleza. Danish ni mtu ambaye yuko busy sana, ila alikuwa ananijali mno mimi pamoja na mtoto. Na siku moja usiku tulipomaliza kula, Danish aliniomba tuongee. Sasa mimi ndo nikasema hii ndo nafasi ya mimi kuweza kumweleza hitaji langu kwake. Nilihitaji kuweza kurudi shule na nilihitaji Danish anifanyie mpango. Kwa German huwezi kupata kazi bila kusoma Kijerumani. Kwa nilihitaji nirudi shuleni nisome nursing pamoja na lugha huko huko. Na Danish alikubali, tena alifurahi mno na aliniambia kwamba elimu ndo kila kitu. Kwa aliniahidi kunisupport kwa kila kitu nitakachoweza mimi kukihitaji. Kwa mipango yote kuhusu shule naweza nikasema ilikamilika. Na baada ya hapo nikamwomba Danish anipangishie sehemu tofauti na pale kwake. Nilihitaji kukaa sehemu tofauti kabisa na pale kwake. Kukaa pale kwake vishawishi ni vingi jamani. Atakuja kunila hivi hivi bila hata kutarajia. Basi alinikubalia kunipangishia nyumba yangu. Tulitafuta nyumba jirani tuna chuo nilichokuwa nimeapply kusomea hapo, nikanunuliwa na kila kitu na Danish, kwa nikaanza kujitegemea. Sehemu nilopanga sio mbali sana na napoishi Danish. Na mara nyingi Danish alikuwa anapenda sana kuja kunitembelea. Na kipindi hiko Lennon alikuwa hatuongei kabisa, wala alikuwa hajui mimi niko wapi. Kwa tulizidi kuzoeana mimi na Danish, na kichwani nikawa na lile lengo langu la kuweza kumtumia Danish kama fimbo ya kuweza kumuumiza Lennon. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekipanga. Danish ni mtu wa kusafiri sana na ana makampuni yake huko Italy na mara nyingi hukaa huko. Alikuwa anakujaga mara kwa mara nchini Germany kuweza kuniangalia mimi pamoja na mtoto. Makazi yangu mimi yalikuwa na Ujerumani kwa sababu Lennon alikuwa ameshanifanyia mpango, nimepata makaratasi ya kuweza kuishi nchini humo. Na siku moja Danish bwana aliniomba tutoke weekend twende beach, na mimi nikakubali kutoka. Siku hiyo Danish alinieleza mambo mengi sana jinsi alivyonifahamu, na alinifahamu kupitia Lennon bwana. Yeye na Lennon ni partners kibiashara. Wana ushirika wa kibiashara na wana mikataba mingi sana ya kazi. Ushirika wao wa kazi au wa kikazi uliofanya wawili hao kuweza kuwa na ukaribu sana. Na ukaribu huo uliwafanya wawili hao kuelezeana changamoto zao kadhaa za kazi na zilizo nje ya kazi pia wakawa wanaambiana. Sio tena marafiki. Kwa Danish anadai kwamba siku moja Lennon alimwambia vitu vingi sana kunihusu mimi, na hapo ndipo alipoweza kunifahamu na akaanza kunifuatilia. Lennon baada ya kumuoa yule boss lady wake alimfuata Danish na akamueleza kwamba yeye ameshaoa ila bado anahisi moyoni mwake tu ananipenda mimi. Lakini pia eti inamuia vigumu yeye kwa upande wangu kwa sababu tayari ameshaingia kwenye ndoa na huyo fantasy wake. Kwa Lennon alimueleza mengi Danish na akamueleza Danish ili Danish atoe ushauri namna ya kufanya, lakini Danish akajikuta ananipenda na akaanza kufanya jitihada za kuweza kuniweka mimi karibu na yeye. Danish aliiba namba zangu, aliiba picha zangu kwenye simu ya Lennon, na kuanzia hapo akawa ananitafuta na kunisaidia baadhi ya vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Lakini bado alizidi kunisisitiza kwamba moyo wake unanipenda sana mimi. Danish aliniambia kwamba yuko tayari kunioa na alikuwa yuko very serious anapozungumza. Eti ndugu zangu nifanyaje? Hebu mnishauri. Niruke na Danish au labda ungekuwa ndo wewe msikilizaji ungefanyaje? Kuwa kwenye viatu vyangu mimi, Presence. Kwa tulijikuta tunaongea mengi sana hiyo siku, lakini sikuweza kumpa jibu la moja kwa moja. Bado nilimuomba kwamba nipatie muda kuweza kumfikiria. Maisha baada ya hapo yaliendelea, na Danish alikuwa anasafiri kwenda Italy kuziangalia biashara zake, na baada ya muda anarudi Jerumani kuweza kunitembelea mimi. Kwa alizidi kunijali kama mtu wa umuhimu sana kwake. Na siku zote Jerman anakujaga tu kwa ajili yangu, na hata kule nilipokuwa nikiishi zamani alikodi ile nyumba jirani kwangu ili mradi tu awe karibu na mimi. Sijui ni nini kingenikuta kama asingeweza kuniokoa ile siku. Nakumbuka kuna siku Danish alirudi kutoka safarini huko Italy. Akaniomba tutoke kwa ajili ya kwenda kupata dina. Nilimkubalia tutoke na alikuja kuweza kunichukua tu tukaenda zetu kula dina. Baada ya chakula akanirudisha nyumbani, na tulipofika nje ya nyumba ambapo mimi ninapoishi aliendesha gari. Nilipotaka kuteremka kwenye gari, Danish alinishika mkono. Nilipogeuka kumtizama wai kanizuia, Danish akaniambia kwamba kuna kitu kidogo alitaka nimpatie. Kitu gani? Unajua mpaka nikamuuliza kitu gani, akaniambia eti ni kiss. Oh my God. Unajua nilishikwa na aibu za ghafla na mshikaji alikuwa yuko very serious. Nikamwambia bwana tusikufanye hivyo leo. Danish akaniuliza why. Nakuomba usinikatalie Presence, naomba hata japo kidogo tu. Nia Danish alikuwa anaongea kwa hisia sana. Nilimtegea shavu langu la kushoto nikamwambia haya kisi hapa.
Danish alinivuta karibu yake, nguvu zikaniishia, nililegea kidogo nyie. Ka. Unajua aliniita kwa sauti ya chini sana. Sauti ilikuwa imejaa hisia. Akaniambia, please I need a deep kiss, nahitaji unichumbe kabisa. Yeye kutaka kunikisa shavuni, alihitaji nimpe nyama kwa nyama. Tunyonyane kabisa. Woi. Hey. Unajua nilipomtizama jamaa, unajua alikuwa serious, anamaanisha. Na iko alichokuwa nakiongea. Mjue tangu nimfahamu ni muda umepita na hajawahi kuniomba kitu chochote kile, na hii ndo mara yake ya kwanza ananiomba. Kiukweli nilikuwa naogopa sana, Mungu wangu. Ui, naanzaje? Yaani naanzaje? Sasa wakati nafikiria yote hayo naanzaje, nikashangaa jamaa ananishika mkono. Nikafanya yaani nilikuwa nasikia kama kimvutano fulani hivi mwili wote hoi. Jamaa aliponishika mkono akanivuta kifuani mwake. Nyie nyinyi. Kwani namwangalia sasa, mikono yote nilikuwa nimeitia machoni, yani aibu kama zote. Jamaa akaninongoneza sikioni. Akaniambia usiniogope. Hiyo sauti yake sasa. Hapo mimi nimeshajawa na genye mtupu mwili mzima. Danish alianza kunipapasa shingoni. Akawa anatafuta upenyo wa kuweza kuniondoa mikono yangu ili aweze kunitia kiss kwenye lips zangu. Na kadiri alivyokuwa anazidi kunishika nikaendelea kulegea. Yaani nilikuwa nasisimka vibaya mno. Sijui ndo nishaanza kumpenda hata sielewi. Basi tulianza pale kuvutana vutana kule ndani ya gari. Jamaa anataka inaogopa, inaogopa. Hey, mtu ukiwa jua huyo hujamzoea unakuwa unajiuliza uliza nitaanzaje. Nilimsumbua Danish mpaka akakata tamaa. Akaniacha nishuke kwenye gari, na kuanzia siku hiyo nilianza kumuonea aibu Danish. Yaani hata kama nikiwa tu niko karibu naye nakosa nguvu za kumtizama. Siku hiyo baada ya kuondoka alinitumia message. Umeniumiza sana leo. Danish analalamika eti nimemuumiza sana. Mpaka sasa mi bado siko sawa. Nahitaji busu lako. Unaninyima hata busu tu kweli. Unajua Danish alivyokuwa analalamika, nikawa navuta picha, yani na imagine kukiss naye itakuwaje. Ai nyie. Kule kuwaza bana mpaka mwili ukawa unanisisimka. Ui! Lakini kiss mbona kama vile nitapata mpaka genye. Alafu yeye mwenyewe sidhani kama atavumilia. Akishaanza kunikisi lazima tu ataniomba utamu. Mimi naogopa kulala naye mjue. Bwana bwana. Si nikajikuta naanza kuwaza ujinga juu ya Danish. Wakati tunavutana vutana pale kwenye gari penye mpaka yeye alikuwa amesimamisha dundu dundu. Alafu unajua ana lips laini. Kuna muda alileta lips zake mpaka mdomoni kwangu. Ziliponigusa tu nikajitoa na kukwepesha uso wangu. Ila alibahatika kuweza kugusa lips zangu na za kwake pia zikagusana. Yaani iligusana midomo yetu. Yaani kwanza nilihisi kama vile mwili umepigwa na shoti fulani hivi, sijui niwaambiaje mweze kunielewa. Unajua nilizidi kumwaza huyu mkaka bila hata kumjibu message yake ile ambayo alikuwa amenitumia. Kila nikiona message yake, kwanza najisikia raha fulani hivi, sijui mnaelewa. Mpaka nikawa najiuliza pepo gani kaniingia? Na muda huo hata nilikuwa siwazi kuhusu Lennon, na muwaza Danish tu. Jamaa kaniuliza kwa nini nimembania kumpa busu. Nikamwambia bwana, mimi na wewe hatujawahi hata kuweza kucheki afya, kwa unaogopa. Akaniambia okay sawa, usijali. Hapo sasa Danish akaniomba siku inayofuata nichague hospitali yoyote tukacheki afya. Kirahisi rahisi tu. Sio kweli. Sijui ni mbinu gani atatumia mpaka mimi na yeye tuweze kuongozana kwenda kucheki afya. Sijui. Sasa siku hiyo tulichati sana, alafu makusudi mimi nikawa namtumia message tata sana za kumshawishi hisia zake na naleta ka ukorofi. Kuna muda akawa analalamika. Mimi basi ndio najisikia raha akiwa analalamika. Messages zilikuwa ziko so hot. Mimi mwenyewe nilikuwa nikizisoma tu mpaka na bana na miguu. Maana sio poa. Basi bwana, siku iliweza kufuata asubuhi majira ya saa 2 Danish alinipigia simu na akaniambia kwamba anajisikia vibaya sana niende nikamwone. Huyo paka nikajiuliza mbona ghafla? Anyway, nikamwambia okay nitaenda. Nilimjibu hivyo nitaenda. Alikuwa anaongea kwa tabu sana maskini. Na hisi shida ilikuwa ni nani tu hapo. Wakubwa mmeshanielewa eh? Genye zitakuwa zilikuwa zinamsumbua. Basi nikajiandaa nikaenda kumuona Danish nyumbani kwake. Nimefika hapa nikamkuta amelala. Akaniita chumbani kwake. Mimi nikaogopa kwenda, akaniambia njoo sikufanyi chochote wewe. Njoo bwana. Aka sitaki kularuliwa mimi. Asubuhi asubuhi yote hii. Sasa aliponiona mimi nimegoma kuingia chumbani kwake akaamka akawa anakuja nilipo pale. Nyie nikakimbilia chini sitting room. Jamaa akaja kwa huko na mikono akaeka mfukoni. Kiukweli alikuwa na hali mbaya.
Alikuja pale akabana mlango na komeo, nikajua leo mimi ndo nikwisha habari yangu. Na alipomaliza kubana mlango na komeo akanifuata kwenye kona nilikuwa nimejificha, akaniuliza how are you? Hapo aliniuliza kwa sauti fulani hivi. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa natamani kitu kutoka kwake, lakini sasa ndio hivyo nikawa nashindwa wapi nitulie. Unajua huku kutumika tumika nako sio kuzuri. Nikamjibu Danish, nikamwambia bwana mimi niko poa, sijambo. Mara kanigusa shingoni. Yaani mimi mwanaume akinigusaga tu shingoni naweza nikampa kila kitu, maana hiyo sehemu ndio imebeba mfumo wangu wote wa kihisia. Nilivyoshikwa shingoni mwenzenu, kila kitu kikabadilika, nikabaki tu nimefunga macho nasubiria tu lolote lile litokee, baridi mbwai na iwe mbwai. Danish alipoona mimi nimefunga macho, akahisi labda naogopa. Wakati mwenzenu ndio nilivyokuwa, sijui nisema. Kumbe mimi mwenzake ndio nilikuwa nataitiwa hivyo. Aliniomba nisiogope, akaacha kunishika. Aise, nilichukia. Sasa nani kamwambia mimi naogopa? Ha? Yaani pale ingetaka kunitia hata kisi mimi nisingekataa kabisa. Danish aliniomba nimsindikize hospitalini maana alikuwa anajisikia ovyo sana. Nikamwambia sawa twende tu. Akaniambia hospitali gani nzuri unayoipenda twende. Jamani, sasa yes ndo anaumwa. Yes ndo anaenda kutibiwa. Sasa ananiulizaje tena mimi maswali kama hayo? Nikamwambia unachagua yoyote tu ili mradi hospitali. Tuliondoka pale kwake tukafika mpaka hospitalini. Mimi nikabaki viti vya wagonjwa. Jamaa akamwona daktari, akaniambia tunaenda wote kucheki afya. Hapo yeye sijui alijua kaniweza. Mimi nilijua namsindikiza, kumbe ni gia kuweza kwenda kupima. Ndo katumia gia hiyo. Kweli tulicheki afya na kwa bahati nzuri tulikuwa tuko poa sote wawili mimi na yeye. Kwa tukaondoka pale hospitalini tukaenda kula breakfast, na baada ya hapo Danish akaniambia kwamba amepanga kunipeleka kwao nikawaone wazazi pamoja na ndugu zake. Awamu hii jamaa alikuwa yuko moto sana mjue. Mipango yake ilikuwa ni kuweza kunioa aniweke ndani. Yaani hata sijui itakuwaje. Nilikubali kwenda kwao. Nilikubali kwenda kwao bwana. Ukweli niseme tu nilikubali. Na hata hivyo anaweza kanitambulisha na bado hata sinioe. Sasa kwa nini nikatae kupaa mawinguni ndugu yenu? Kukataa raha za kwenye ndege aka tena matajiri wana ndege zao kabisa VIP. Baada ya kumkubalia jamaa aliweza kunipeleka kwao. Alifurahi sana Danish. Alafu mpaka muda huo mimi nilikuwa sijui jamaa ni mzaliwa wapi. Isije kuwa natokea zile nchi zinazopigana vita zile. Hey, nitamkimbia hata amini. Basi akanipeleka shopping hiyo siku. Nikanunuliwa pale kila kitu ninachokihitaji mimi pamoja na mtoto wangu Houston. Niliombwa nijiandae kwa ajili ya safari. Raha iliyoje sasa. Kwa niliambiwa nichague kampuni ya ndege ambayo nikiipanda huwa labda na relax mwanzo mwisho. Nikachagua, mshikaji akaweka booking pale tiketi. Danish alibook tiketi wiki mbili mbele. Then hizo siku hizo hapa za katikati akaniambia anataka kunipeleka Italy kwenye makazi yake rasmi anayoishi. Alihitaji pia kuweza kunionyesha vitu vyake kadhaa nimjue kiundani kabla hata hajanipeleka kwao. Ujue nilikuwaga ni mtu wa kumpiga piga chenga sana kila siku. Lakini siku ambapo nimemkubalia alinipeleka kwao, akahisi labda mimi nimeshaanza kuwa in love kidogo juu yake. Na ndio maana alishaanza kuwa open sana kwangu. Lakini kwa kipindi hicho hata mimi pia nilikuwa sijielewi vitu ambavyo anavifanya. Ila nahisi nilikuwa nimeshaanza kumpenda Danish ile kinoma noma kusema ukweli. Kwa tuliondoka pale kuelekea Italy. Kwa Danish alinipeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Oya, huo mtaa hata nzi hakuna. Ni mtaa wa watu matajiri tu. Msikilizaji, unajua katika nchi za wenzetu huwa kuna mitaa ya watu matajiri peke yao. Kwenye hiyo mitaa kapuku huwezi kukaa, maana hata bei za bidhaa za hapo ni expensive. Kwa tuliingia usiku mtaani huko na kusema ukweli palikuwa panavutia sana. Danish aliniambia sheria kadhaa za mtaani kwao na sifa za ule mtaa. Nilipapenda sana kusema ukweli. Na baada ya kukaribishwa ndani kwa huyo mshikaji, yani Danish, tulipumzika kidogo, nikawa sasa nalishangaa lile jumba, alafu jamaa anaishi peke yake na mbwa wake. Danish alinitambulisha kwa mbwa wake anayeitwa Soja, na baada ya hapo akaniuliza kama ningependa anifanyie house tour. Nikamwambia it's okay darling. Yaani kwa mara ya kwanza nikamwita darling. Danish kwanza alitabasamu alafu akaniambia nimependa hiyo.
Kwa hiyo mimi mpaka nikaona aibu ujue, yani niliropoka tu from nowhere. Kwa hiyo nikazungushwa katika lile jumba lote la ghorofa tatu, ni zuri mno na ni kubwa mno. Mimi siwezi kuishi peke yangu kwenye nyumba kubwa kiasi kile kwa jinsi ilivyokuwa muoga. Baada ya house tour, jamaa akanifanyia utambulisho katika picha za ndugu zake kadhaa alizokuwa ameweka katika kuta za nyumba yake. Mimi nilienjoy sana. Kwao wamezaliwa wawili tu, yeye na dada yake mkubwa. Wazazi wa Danish wanaishi huko Amerika na yeye ni mzaliwa wa huko kwa Amerika. Nyie, mbona kama vile naanza kumpenda Danish kiukweli kweli. Na ukizingatia Marekani ndo nchi ya ndoto zangu ambapo natamani sana na mimi niishi huko. Sio tena ushamba huu. Kwa usiku huo, baada ya kufahamu vitu vichache kutoka kwa Danish, hatimaye msosi aliuoda ulikuwa umeletwa. Kwa tulikula sote na baada ya hapo tukaenda kupumzika. Nilifikiri Danish atanibana tulale wote, ila hata hakuwa hivyo. Jamaa alinionyesha michumba changu ndo nikapumzika huko na mwanangu. Kweli matajiri bwana wanaga haraka za mapenzi. Furu kuenjoy. Usiku ule nilala usingizi mnono sana. Usiku mzima nilikuwa namfikiria Danish tu. Na tayari nilishaanza kufall in love kwa huyu mkaka, kusema ule ukweli. Lengo langu lilikuwa ni kuweza kumtumia tu kama fimbo ya kuweza kumchapia Lennon. But I think kama sijielewi fulani hivi kwa muda huo, kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini nisimwache Lennon na huyo mwana mama wake, huyo boss lady wake, alafu mimi niwe na Danish. Hata hivyo bado nilizidi kuwa niko njia panda ujue. Nilikuwa najiuliza Lennon na Danish nimchague yupi kati ya hawa wawili. Kwa usiku ulipozidi kuwa mkubwa, usingizi mimi ulinichukua. Nilimkumbatia mwanangu tukalala. Kesho yake kulipopambazuka mimi nilidamka nikafungua madirisha, hewa mpya iingie ndani. Na baada ya kufungua madirisha nilisimama pale dirishani kushangaa jinsi ule mtaa ulivyokuwa na mandhari mazuri sana tena ya kuvutia. Na baada ya kuzungusha zungusha macho huku na kule, mbona kama huu mtaa naujua. Siku niliyosafiri kutoka Tanzania kuja kumwona Lennon nchini Italy, ni katika ule mtaa ndipo nilipoenda kukutana naye. Na siku hiyo kama mnakumbuka, Lennon aliniondosha haraka sana pale mtaani akanipeleka mtaa mwingine wa mbali. Usikute huenda Lennon na Fantas wanaishi katika huu huu mtaa. Hehe. Lazima nihakikishe nachunguza mpaka nijue sehemu wanapokaa ise. Kwa baada ya kurefresh pale dirishani kwa dakika kadhaa niliweka pazia sawa, then nikarudi kitandani nikamsafisha mwanangu, nikamhamishia kwenye kitanda chake kidogo, alafu baada hapo mimi nikaanza kufanya usafi kule chumbani kwangu. Na nilipomaliza kusafisha nilioga, kisha huyo nikatoka na mtoto kwa ajili ya kwenda kumwangalia Danish alipo. Nilimkuta yuko gym anafanya mazoezi na Soja yule mbwa wake. Aliponiona Danish alikuja akanijulia hali mimi pamoja na mtoto, na baada hapo akaniambia nimpe dakika kadhaa akaoge then tutoke kwa ajili ya kwenda kula breakfast. Wakati anaoga mimi nikajisemea nifanye usafi kidogo kule ndani. Ile nyumba jinsi lilivyokuwa likubwa, unajua nilisweat hata kabla sijaanza kufanya usafi mule ndani. Sijisifii ila mimi ni mvivu sana wa kazi jamani. Na ndio maana na wameendea sana wanaume matajiri nipate soft life, maana nguvu za upambanaji mwenzenu waka sikubarikiwa kuwa nazo. Danish alimaliza kuweza kujiandaa akanikuta pale niko sitting room na panga panga, na aliniomba niachane na ile kazi kwamba kuna watu mahususi kwa ajili ya kazi hiyo. Mimi kwake ni presence na hizo sio kazi zangu. Raha iliyoje? Mwanaume si ndio huyo sasa? Mbona raha mwenzenu. Danish basi alimbeba mtoto, mimi nikabeba mkoba, tukaongozana kwa ajili ya kwenda kwenye gari. Safari ilianza kuelekea katika mgahawa mmoja hivi wa vyakula kwenda kula breakfast. Kwa tuliagiza pale kila mtu alichokuwa anajisikia kula, tukala, na baada ya hapo tukapumzika kidogo. Alafu Danish akaniomba twende photoshoot walau hata tupate picha mbili tatu za pamoja. Kwa nini nimkatalie? Tulikwenda zetu photoshoot, tukapiga mapicha picha kutosha, na tulipomaliza tukaanza kufanya tour ya kuweza kuzunguka sehemu mbalimbali nchini humo. Wakati kipindi chote tulichokuwa tunakaa pale kwa Danish, sikuwahi kupika wala hata kufanya kazi ya aina yoyote ile. Hata hakuwahi kuniomba utamu jamani. Na vile nimeshamlia pesa zake nyingi tu, lakini hata hajawahi kuniomba utamu. Imagine, hey, mkute mkaka kibongo umekula 5,000 yake, kule 10,000 yake ya nauli. Nakwambia atakukamia hiyo siku mpaka uombe po. Yaani atakuomba mzigo na ukimnyima, hey, lawama zake hizo. Anaweza mpaka akakuloga. Wana maana basi. Kule ilikuwa mgawani, tunaenda kuenjoy siku nzima. Jamaa alijua kunidekeza na nikajikuta nazidi kuzama, yani nazidi kufall in love kabisa kabisa kwa Danish.
Imagine nimekaa mtaa mmoja na Lennon wiki mbili zote, lakini hata sikuwahi hata kuhangaika kumtafuta Lennon. Nilikuwa niko busy na Danish, bata juu ya bata, raha juu ya raha. Siku zetu za kukaa Italy ziliisha. Kwa ikabidi sasa tujiandae na safari ya kupelekwa ukweni huko Amerika. Namshukuru Mungu safari yetu ya ukweni ilienda vizuri. Tulifika nyumbani kwao na kina Danish salama, tukapokelewa na familia yake, wazazi pamoja na dada yake. Wana upendo kusema ukweli, walinipokea kwa furaha sana. Nikatambulishwa pale kwao, wakanipokea na kunikubali kama mwenzi wa kijana wao. Amerika tulienda kwa lengo la kukaa mwezi mmoja, na tulipomaliza wiki moja Danish aliweza kuniomba kitu. Akaniambia, bwana, kabla tujaondoka Amerika, anataka eti tuoane, tufunge ndoa mimi na yeye. Mungu wangu. Hasa mbona ghafla? Akaniambia usijali Princess, kama bado hujanizoea basi tutafunga ndoa, then baada ya hapo utaendelea kukupa muda ili uweze kunizoea. Alinibembeleza mno. Nikamwambia okay, sikiliza, nipe muda. Nipe muda na mimi nikupeleke kwetu. Hakuna shida, lini unataka kuweza kunipeleka? Mimi hata leo niko tayari, twende kwenu na nitafuata taratibu zote za kukoa. Nikamwambia bana, sikiliza Danish, hebu nipe muda kwanza niongee na mamangu. Kiukweli nilifanya jitihada sana za kumtafuta mama kwa siku hiyo, sikumpata kwenye simu. Na Danish aliniomba tusafiri kwenda Tanzania, tumfuate mama. Yaani jamaa hakutaka tena niendelee kumzungusha zungusha. Nikamwambia okay sawa, twende tu. Kwa kweli tukarudi Tanzania. Hapo katoto kangu kalikuwa kana miezi 9. Bado nilikuwa sina uhakika kama kweli naweza kufunga ndoa na Danish. Yeye nilikuwa naona kama vile ndoto, kama luelue, sielewi mapicha picha yanavyoenda. Tumefika Tanzania, yeye akabaki hotelini, mimi nikaenda home. Na namshukuru Mungu familia yangu walikuwa ni wazima wa afya tele kusema ule kweli. Na Terry alikuwa anaendelea vizuri na masomo yake, na kipindi hiko alikuwa yuko form 4. Yule dada aliyekuwaga anatusaidiaga kazi bado alikuwepo, ila mwanangu Holden alikuwa yuko kwa baba yake. Yaani namzungumzia Prince. Baada ya kufika, cha kwanza nilimpigia Prince simu. Nikamwomba niletee mwanangu Holden nimuone. Ni mwaka umepita muda mrefu bila hata sijaonana naye. Mimi na Prince tulikuwa tunaongea vizuri sana. Tena mara nyingi hata kipindi niko nje nilikuwa nawasiliana na mwanangu kupitia simu yake, na mara nyingine mtoto akihitaji yeye ndo alikuwaga ananipigia kuniomba niongee na mtoto. Yuko vizuri sana kwenye malezi Prince kusema ukweli. Kwa Holden sasa alikuja na baba yake, nikamkumbatia, jamani mwanangu nilimkumbuka sana kusema ule kweli. Na alifurahi mno kuniona mimi mamake. Nilimuonyesha mdogo wake Houston, akafurahi, akakafanya finya pale mashavu. Ilikuwa ni raha sana kusema ukweli. Na Prince alikaa kidogo pale akaondoka, lakini akaniomba kesho yake kama nitapata nafasi tutoke. Kuna issue alidai kwamba anataka tuzungumze mimi na yeye. Sikujua ni kitu gani, ila alihitaji tuongee. Ila nikamwahidi nikipata time tutaongea tu. Na siku hiyo bwana tulinunua keki tukafanya kapati mimi na familia yangu, wanangu pamoja na mdogo wangu. Na siku iliyofuata nilitoka kwenda kumwangalia mama sehemu nilipokuwa nimemwachaga mara ya mwisho, maana bado kwenye simu hakuwa anapatikana. Danish alihitaji nimtambulishe kwa familia yangu ili aweze kunichumbia. Sina mwingine wa kuweza kumtambulisha kwake zaidi ya mamangu kusema kweli. Kwa ikabidi sasa nimtafute mamangu. Basi nikatoka pale nikaenda mpaka kwenye nyumba nilikuwa nimemwachaga mama, lakini sikumkuta. Nilikuta kuna mpangaji pale mpya. Na nilipojaribu kuuliza pale kuhusu mama, hakuna mtu yoyote aliyeweza kuwa na taarifa juu ya mamangu. Na wakati huo niko pale, Danish akanipigia simu akitaka kujua kama nimeshampata mamangu, nikamwambia bado. Na hata sehemu alipokuwa anaishi kuna mpangaji mpya, mama hayupo na simu zake hazipatikani. Danish akaniambia nitakusaidia, tutampata tu usijali. Nikamwambia poa inshallah. Basi ilibidi sasa mimi niondoke sehemu ile, nielekee hotelini aliko Mr. Danish. Na kabla sijafika hotelini simu yangu iliita. Awamu hii alinipigia alikuwa ni Prince, alikuwa anahitaji sana kuonana na mimi. Nilihisi huenda kuna shida kuhusu mtoto. Nikamwambia okay. Sawa. Nikaona okay, wacha nikamsikilize kwanza ndo nimrudie Danish. Kwa hiyo niligeuza gari nikaenda sehemu alipokuwa ananielekeza Prince. Kweli nilimkuta yupo, alikuwa ananingoja mimi Prince, tukasalimiana pale na baada hapo nikaketi kumsikiliza. Prince aliniomba tufunge ndoa ili tuweze kumlea au kuwalea watoto wetu pamoja. Na alidai kwamba eti bado ananisubiriaga tu mimi na hajaona mwanamke mwingine atakayeweza kumlea mtoto wake kwa mapenzi na upendo kama nitakavyomlea mimi mwenyewe. Prince jamani. Natamani hilo unajua lingewezekana msikilizaji, lakini liko nje uwezo wangu. Nikamwambia Prince, I wish na mimi nifunge ndoa nawe, lakini hapana. Prince akaniambia why?
Kwa nini unasema hivyo Princess? Mimi najua ulishanisamehe Princess, na tunaweza kutengeneza maisha mapya mazuri tukiwa tuko pamoja mimi na wewe, nakupenda Princess. Nikamwambia sikiliza Prince. Tena hata majina yetu yanaendana, mimi wewe Prince, mimi Princess. Lakini sio shida kile ulichowahi kuweza kunitendea mimi. Hapana, kuna mambo mengi makubwa zaidi ya hayo Prince. Princess yapi tena hayo? Tafadhali basi nieleze, tunaweza kufix tukaendelea na maisha mengine. Nikamwambia tuwezi kufix baba. Tafadhali Princess usiseme hivyo. Mama Holden, nifikirie basi, mfikirie basi hata mtoto wetu. Nikamwambia huyo Holden namfikiria zaidi ya vile ambavyo wewe unafikiria. Sasa kwa nini Princess usinikubalie tufungue ukurasa mpya mwingine? Amini mimi nitakulinda, nitakuheshimu. Prince alipiga magoti. Ombi lake kubwa kwangu ni ndoa, anioe. Hakuhitaji mwanae Holden alelewe na mwanamke mwingine kwa sababu anadai eti kwamba mama wengi wa kambo huwa ni wakatili sana kwa watoto ambao sio kwao. Mimi nikamweleza Prince sababu inaonifanya mimi nishindwe kufikiria swala lake la ndoa. Kiufupi tu ni kwamba haiwezekani. Nikamwambia sikiliza Prince, unamfahamu Shalisa? Shalisa gani? Nikamwambia yule mke wa babako. Lisa ya, namjua. Nikamwambia sasa yule mimi ni mdogo wangu. Mdogo wangu anayenifuata. Oh, hapana haiwezekani. Unamaanisha yule mwanamke wa baba ni mdogo wako wa tumbo moja? Ina maana mamake Lisa ndo mamako? Nikamwambia swadakta. Mama yake Lisa mimi ni mamangu. Sijui unanielewa? Ndio maana babako alimtumia kimapenzi pamoja na mdogo wangu Shalisa. Ukweli ndio kwa hivyo. Hapo Prince alijaribu kuvuta taswira, ni kweli tunafanana. Prince alisikitika mno mpaka chozi likamtoka, na sidhani kama babake analijua hili. Akasema, aise mimi ningemstopisha babangu kama ningeweza. Aise, alilalamika sana pale Prince. Nikamwambia sikiliza, maji yalishamwagika hayawezi kuzoleka. Kwa niliinuka pale nikataka kuondoka, Prince akanishika mkono akaniuliza, kwa hiyo unaelekea wapi? Nikamwambia kwa sasa mimi mama yangu hajulikani alipo, nipo kwenye harakati za kuweza kumtafuta. Niliposema hivyo Prince aliniomba tuongozane, akanisaidia kumtafuta mama. Nikamwambia ni sawa, lakini kwa sasa kuna mtu naenda kumuona, but ukipata fununu zozote kuhusu mamangu tafadhali usiache kuniambia. Kwa hiyo niliondoka pale nikamwacha Prince pale akiwa anapangusa pangusa chozi lake, maskini ya Mungu. Yeye mwenyewe sasa kaamini kwamba kweli hatuwezi kuwa pamoja leo wala hata kesho na hata milele, ni kitu ambacho hakiwezi kuja kuwezekana. Kwa sasa Prince hakuwa na la kufanya zaidi tu ya kulia kwa sauti na maumivu huku akipasua baadhi ya vitu mahali pale. Na wakati niko njiani kuelekea hotelini alikokuwa Danish, Prince alinitumia message akaniambia hakuna kitu cha thamani nitakachoweza kukijutia kwenye maisha yangu kama kukupoteza wewe Princess. Wewe ndo strong woman kwenye maisha yangu, mwanamke ambaye kila mwanaume anatamani kuwa naye kwenye maisha yake ya sasa. Una kifua cha kuhifadhi mambo magumu na mazito. Wewe sio mwanamke mropokaji, umefunzwa na ukafunzika. Najua kweli hatuwezi kuja kuoana, but I promise you mtoto wetu atajivunia kuwa na wazazi kama sisi. Na nakuahidi nitaendelea kuwa baba bora kwa mtoto wetu na nitakuwa rafiki kwako endapo kama ukiniridhia. Kiukweli mimi nilijikuta na tabasamu baada ya kusoma ile message, na baada ya hapo nikamwambia I'm proud of you. You are the best daddy. Na imani utaendelea kuwa bora. Prince, karibu kwenye ulimwengu mpya wa urafiki wangu mimi na wewe. Msikilizaji, ndivyo ilivyokuwa, na kuanzia pale mimi na Prince tukaanza kuwa marafiki. Ukisikia neno la BFF, best friend forever, basi ndo sisi, mimi Prince na Princess, yani mimi na Prince. Kwa maisha hayataki makasiriko, maisha unajua hayataki visasi, maisha ni upendo na kusameana, kisha mnafungua ukurasa mpya. Life must go on. Basi mimi nilifika hotelini nikamkuta mwanaume wa maisha yangu yuko pale, namzungumzia Danish, alikuwa ananingoja, alinikumbatia na kunipa moyo juu ya kupotea kwa mama. Lakini muda huo Prince alinipigia simu na kunijulisha kwamba tayari kashapata taarifa juu ya sehemu alipokuwa mamangu. Eti mamangu alikuwa yuko China na huko alikuwa yuko gerezani, alikuwa akitumikia kifungo kilichokuwa kinamkabili. Sasa sijui ni kipi kilichomkumba mamangu mpaka akajikuta yuko huko gerezani. Ha? Zile taarifa zilishtua sana moyo wangu kusema ule ukweli. Yaani imekuwaje? Imekuwaje yani mpaka mamangu kaenda kufungwa katika nchi za watu huko?
Yaani nini kilitokea? Nilijikuta nalia mno. Prince alituelekeza sehemu alipo, tukamfuata ili tupatie taarifa zaidi kumuhusu mama. Mtu alimpa taarifa kuhusu mama alidai kwamba mama alikamatwa akiwa na dawa za kulevya na alitumwa kuweza kusafirisha kwenda nchini China, but kwa bahati mbaya alikamatika mapema tu akiwa yuko pale airport. Na taarifa zinasema kwamba mama alihukumiwa kunyongwa. Kwa bahati mbaya baada ya kupimwa wakagundua kwamba ni mjamzito, kwa hiyo ikabidi awekwe ndani mpaka pale atakapoweza kujifungua. Mpaka wakati ule, msikilizaji, hatukuwa tunajua kama tayari kashanyongwa au la. Ilibidi tupange safari kuelekea sasa China. Tuliapply pale visa, then tukakaa sasa kwa ajili ya kuweza kusubiri majibu. Within 2 weeks visa ziliweza kutoka. Mimi na Danish pamoja na baba mtoto wangu ambaye ni Prince tuliambatana kuelekea nchini China kwenda kumtafuta mamangu. Tulifanikiwa kufika China salama salimini. Wakati tunahangaika sehemu ya kuweza kuanzia, nikamuuliza Prince kuhusu Shalisa. Hivi yuko wapi? Maana ni miaka mingi sana inakatika, mdogo wangu hatuna mawasiliano naye. Prince aliniambia kwamba Shalisa na baba yake kwa sasa wanakaa Dubai, na nilimuomba nisaidie sana namba ya Shalisa, akanipatia. Kwa hiyo nikampigia mdogo wangu na lengo ilikuwa ni kuweza kumjulia hali tu na ikiwezekana nimtaarifu juu ya kile kilichomtokea mama yetu. Nilimpigia simu, iliita ikapokelewa. Nikasema halo Shalisa, ni mimi sister yako Princess. Sasa baada ya kujitambulisha, simu ilikatwa muda mfupi tu, ikaingia message kwamba sina ukoo na nyie, achaneni na maisha yangu. I say niliumia mno, lakini huwa anaheshimu sana maamuzi ya mtu. Kama mdogo wangu kaamua kuweza kuvunja undugu na sisi, so what next? Ni kumwacha tu yeye na maisha yake. Nilimtumia message nikamwambia okay, it's okay, but nakutakia kila la heri katika maisha yako. Kwa hiyo tuliachana hivyo, mimi nikawa niko busy kuhangaika na namna ya kumpata mama yangu. Na jitihada za kuonana na mama gerezani kule hazikuweza kufanikiwa kiurahisi. Ilitupatia wakati mgumu sana, lakini namshukuru Mungu, hawa vidume wawili Danish pamoja na Prince walikesha usiku na mchana kuhakikisha tunafanikiwa kuonana na mamangu. Na siku niloenda kumuona mamangu gerezani, nilisindikizwa na Danish pamoja na Prince. Nilifanikiwa kuonana na mamangu. Alikuwa amedhoofu sana, wala hakuwa na mimba yake tena. Aliniambia kwamba alijifungua mtoto lakini alifariki na hakufanikiwa hata kumzika wala hajui wapi alizikwa huyo mtoto. Mama alikuwa kama vile ni mtu ambaye ameshajikatia tamaa. Niliongea naye sana na nikamwomba asikate tamaa. Bado tunamhitaji sana. Kumbuka tayari baba yetu alishafariki, ni mama pekee ndiye ambaye alikuwa amebaki. Nikamwambia mama, bado tunakuhitaji, lakini mama akaniambia siku yoyote atakufa tu, maana tayari alishahukumiwa kunyongwa. I say, nilimwahidi mama mimi nitafanya juu chini niweze kukutoa gerezani. Baada ya kufanikiwa kumuona mama na kuelezwa juu ya kesi yake, tulipanga namna ya kuweza kumsaidia baada ya hapo. Kwa ikabidi sasa kila mmoja aendelee na majukumu yake. Prince alirudi Tanzania kuendelea na majukumu yake, mimi na Danish tukarudi Ujerumani, tumekaa kama siku mbili, akasafiri kwenda Italy. Kumbuka hapo jamaa bado hajawahi hata kuweza kunipiga kisi. Kuna muda unajua nilikuwa namhurumia sana vile alivyokuwa anajitoa kwangu. Nikawa najiuliza nitamlipa nini kwa yote haya. Jinsi Danish na familia yake walivyokuwa wanazidi kujitoa juu ya kesi ya mamangu, walikuwa wanajitolea sana. Mara nyingi tukawa tunasafiri nao wote kwenda kumtembelea kule mama gerezani. Nilijikuta sasa na mimi nimeanza kumpenda jamaa, kusema ukweli, ile kiukweli ukweli. Nilianza kumuonea wivu Danish na simu za kila muda, akichelewa kupokea ugomvi, message all the time, akichelewa kujibu ugomvi. Yaani muda mwingi nikawa natamani tu abakie German, asiende hata huko Italy, wivu juu ya wivu. Siku moja mimi na Danish pamoja na wazazi wake tulikwenda China kumtembelea mama. Ilikuwa ni kama ni mara ya tatu hivi kwenda nao. Siku hiyo mama aliniuliza hawa ni kina nani? Ni mara ya tatu sasa nakuona nao. Ilibidi sasa mimi nimueleze mama kilichotokea kati yangu na Lennon, na kisha nikamwambia kinachoendelea kati yangu mimi na Danish. Mamangu kusema kweli aliniomba sana niachane na mume wa mtu ambaye ni Lennon na nisahau kila kitu kuhusu yeye. Na alinipa baraka zote nifunge ndoa na Danish. Na alimuita Danish akazungumza naye, na baada ya hapo akatuambia kwamba twende tukafunge ndoa, yeye ameshatubariki. Nilitamani kama tungefunga ndoa akiwa yuko huru, yani akiwa ameshatoka gerezani. Lakini ndio hivyo, kesi yake ilikuwa ni ngumu mno. Familia ya Danish walinifuta mimi machozi, wakaniambia wao watasimama na mimi pamoja na familia yangu mpaka mwisho wa maisha yao. Baada ya mama kuruhusu mimi niolewe, ilibidi sasa Danish afanye taratibu za kunichumbia. Nilitakiwa kuvua pete ya Lennon Ilikuwepo kidoleni mwangu kwa takriban miaka kama 5. Na Danish akaniuliza kama niko tayari kuvua ile pete ya Lennon. Nikamwambia yes, niko tayari. Danish alifurahi akanikumbatia na kisha akaniambia I love you. Kwa mara ya kwanza na mimi nikamwambia I love you more. Mbona mtoto wa kiume chozi likataka kumtoka? Siku zote mimi nilikuwa ni mgumu sana kwake na sikuwahi hata kumwambia I love you wala hata I like you. Hata licha ya kwamba moyo wangu ulikuwa umeshaanza kudata kwa Danish, but bado nilikuwa najishikilia sana kumpa maneno matamu. Na siku hiyo bwana niliamua kuweza kujiachilia. Nitajibana bana mpaka lini? Mwanaume alishaonyesha ananipenda. Yaani mimi nijikute special kama vile mimi ndo labda sijui nina usichana wangu. Nilivua pete ya Lennon nikaihifadhi, nilipanga nikishafunga tu ndoa nitapanga safari ya kurudisha pete ya watu kwa kishindo kikubwa mno. Basi baada ya kuvua ile pete ya uchumba wa Lennon rasmi, Danish alinichumbia na akanivalisha pete ya uchumba kidoleni rasmi. Sasa nikaanza kutambulika kama mchumba wa Danish, aka Mrs. Danish. Nampenda sana haswa ule moyo wake wa uvumilivu ulizidi mimi kunifanya nimpende zaidi Danish. Baada ya kuchumbiwa, Danish alichukua likizo fupi kazini kwa ajili ya kuweza kunipeleka mi vacation. Huko vacation huko. He. Soma sihala. Ilifanyika vacation kweli kweli. Upo. Haya bana, nini ambacho kitaweza kuendelea? Usikose katika sehemu ya mwisho. Nilitarajia kwamba sehemu hii ya tatu itakuwa ni sehemu ya mwisho, lakini simulizi imekuwa ni ndefu kidogo, kwa hiyo itaishia katika episode ya 4, yani sehemu ya 4 ndio itakwenda kufika tamati, tuweze kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Maisha ya Princess, atamchagua nani? Danish au Lennon? Lakini mpaka sasa hivi tayari ameshaamua kuwa na Danish. Lennon akirudi itakuwaje? Mimi naye hatujui. Bwana, tukutane sasa katika sehemu ya mwisho. Kitakuwa ni kipande cha 4. Nilitegemea hii ya tatu itakuwa ni ya mwisho, lakini story ikawa iko ina masaa 4. Kwa masaa 4 siwezi kuweka yote, kwa sababu hata kwenye kusimulia tu kwenye pia ni parefu mno. Kusimulia masaa 4 sio mchezo, ila kusikiliza ni rahisi, ila issue ni kusimulia. Kwa nimeamua nitenge masaa mawili mawili, na lisa episode ya 4 itakuwa ina masaa mawili ambayo inafuata hivi punde. Usikae mbali na Ankojay Simulizi. Bwana, tukutane katika sehemu ya mwisho, simulizi nzuri kuitwa Binti Princess, simulizi iliyoandaliwa na kutayarishwa na bidada kuitwa Baby Love. Mimi Ankojay nimehakikisha ninakusimulia kwa uzuri kabisa. Tukutane katika sehemu ya mwisho tupate kujua hatima ya huyu mrembo wetu wa kuitwa Bye Bye.